Na karibu katika dakika 90 ambazo zimeshiba taarifa, uchambuzi na maelezo ya kina kabisa kuhusiana na kile ambacho kimeonekana ndani ya dakika 90 za michezo mbali mbali hasa ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa michezo ambayo imechezwa mwishoni mwa juma hili. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa hapa na jopo ambalo limeshiba kabisa, Jesse Mukami, James Samuel pamoja na leo hii anaambia kwamba amekuja hapa kama mwalikwa. Mwalikwa. Karibu sana bwana. Ali Kamwe ambaye una kofia mpya kwa sasa licha ya kwamba ni mchambuzi, umekuwa mwanahabari, lakini umevikwa kofia mpya ya kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya TFF.
Shukrani sana bwana.
Hongera sana.
Shukrani sana bwana.
Hatua kubwa hiyo.
Ah, shukrani.
Hatua kubwa sana ambayo licha ya kwamba wewe mwenyewe utakuwa ukijivunia, lakini mimi binafsi najivunia. Ninachojivunia najua mimi mwenyewe, lakini najivunia kwamba umepiga hatua hiyo.
Unajivunia kwa sababu
Ali Kamwe umeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya TFF.
sio kuna vitu vyako vya nje hapo.
Sasa hivyo vipo of course, lakini ndio maana nikasema hivyo vitu vilimfanya nijivunie na vijua mimi mwenyewe na yeye mwenyewe pia
Siri yako wewe.
Usiseme una mchango kwa sababu anakwambiaga nisubiri hapo.
anavijua. Mimi najivunia
Anawezekana anasema kwamba yeye ana effort za kusababisha hali apate hiyo nafasi kwa sababu anamfanyaga awe kwenye hayo mazingira.
wewe unajaribu kuwa msemaji wangu ambaye hujaajiriwa. Yaani ndio unachokifanya. Yaani unajaribu kuwa msemaji ambaye hujaajiriwa. Of course tukupongeze sana Ali kwa hatua hiyo.
Hongera.
Mimi niko mbali, mkono wangu nimekupa na nitakupa mwingine.
Ah, shukrani. Kawakilisha wote hapa.
Wewe ukatuwakilisha wote.
Yeah.
Sasa kuwakilisha na mtu wa kusini. Okay, sawa. Mtazamaji wa Azam TV, hasa dakika 90 yako mengi sana ambayo tumekuandalia siku ya leo, ikiwemo uchambuzi yale ambayo yametokea ndani ya dakika 90 za michezo mbalimbali, ikiwamo mchezo wa Namungo dhidi ya Azam FC ambao umepigwa katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi, lakini pia tutakwenda kuangalia mchezo ambao Simba walibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Biashara United katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Pia kulikuwa na mchezo mgumu na mtamu pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani hapo jana katika mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga. Hiyo ni baadhi tu ya michezo ambayo nimekuorodheshea hapa, lakini michezo iliyopigwa weekend hii ni mingi na tutakwenda kuiangalia takriban yote. Tuanze kwanza kwa Ali Kamwe kwa hili jipya ambalo umekwenda kuliingia ama umekwenda kuteuliwa kuingiamo la kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya TFF. Kwanza kitu ambacho mimi na mtazamaji pengine tungependa kufahamu ni maana hii kamati ndani ya shirikisho, lakini pia kazi zake na majukumu yake. Watu wasije wakaona tu kwamba umo ndani ya kamati, lakini watu hawajui hiyo kamati ya mashindano ni ya nini, au pengine ambao wanakaa pale getini kwa ajili ya kusema kwamba huyu ana tiketi halali aingie, huyu asiingie. Kamati kwanza kwa ujumla wake, majukumu yake, kabla ya kuja kuangalia wewe unaingia unakwenda kufanya kipi kipya.
Kwanza kabisa kabla sijafika kuelezea huku kwenye majukumu na kazi ya kamati, hii nichukue fursa hii kwanza kutoa pongezi na shukrani kwa Rais wa TFF na kamati ya utendaji ya TFF kwa ujumla ambayo ilikaa na ikapendekeza jina langu kuingia katika kamati ya mashindano. Binafsi sitazami kama uteuzi ambao unamhusisha Ally Kamwe peke yake, bali tafsiri ambayo nimeipata ni namna ambavyo viongozi wa TFF kuanzia rais na kamati yake ya utendaji, namna ambavyo imeanza kuamini vijana. Of course imekuwa kilio cha muda mrefu, watu wamekuwa wakiona shirikisho kama ni sehemu ambako wanaingia watu ambao tayari kuna umri fulani au kuna uzoefu fulani au kuna kikundi fulani hivi cha watu wa mpira wanatakiwa wajikusanye.
Au kuna kakikundi.
Lakini unaona ndugu Wallace Karia amefanya uamuzi wa kuniteua mimi kuwa mwakilishi wa vijana wote. Kwa mimi uwakilishi wangu ni uwakilishi wa kila kijana ambaye anautakia mema mpira wa miguu wa Tanzania.
Sasa umeona kwa nini nimekuwa najivunia? Umeona la kwanza hilo? Kwani mimi mzee?
Umesubiria?
Unachojivunia ni tayari off mic hapa umekizungumza.
Kwani mimi mzee?
Hilo lisingekupa shida kulitaja kama ingekuwa ndo lenyewe.
Anawakilisha vijana wote. Tuendelee Ali, tuendelee.
Yes, kwa hiyo hii ni hata wakati napata ule uteuzi, of course nilikuwa tupo na vijana wenzangu, tupo na kina Gift, kina Charles Abel, kina Abdul Mkenge, tulikuwa tuko wengi wengi. Kwa hiyo message tulipata ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo Siendi pale kama Ally Kamwe, na kwenda pale kwa mwamvuli wa vijana. Sasa hii wanaweza wakawa wamefanya kwa nia njema, lakini pia huenda wakawa wamefanya kwa lengo la kutaka wao kuthibitisha kile ambacho kwa kifanya muda mwingi. Unajua, kwa hiyo kwanza tunatoa shukrani, lakini pia nizungumze na vijana wenzangu ambao mpo pia hapa. Kufanikiwa kwa Ally Kamwe hakutaishia kwa Ally Kamwe, kunafanikiwa kwa kundi zima la vijana ambao tupo katika industry ya football. Kwa hiyo huenda ukawa mwanzo mimi akifanya vizuri mimi, kesho ikawa James, ikawa Jesse, ikawa Ngoda, ikawa kijana mwingine yoyote kuingia katika majukumu makubwa. Tunaona umri ambao alikuwa nao rais wa Federation ya Kenya, si ndio? Kijana mdogo tu alikuwa na age ya 35 nafikiri kama hicho wakati anachukua Federation ya Kenya. Kwa hiyo tuna hope kwenye miaka 5 ijayo tutaweza tukapata kama hivi tumepata mjumbe mdogo zaidi, pengine tutakuja kumpata sasa rais wa Federation mdogo kabisa. Sisemi haya kwa maana tunatishia nafasi za wazee, hapana.
Kwamba unaenda kutaka kwenda kuweka mkakati.
Hapana, tunawashukuru kwa nafasi waliotupa, lakini pia itupe changamoto vijana, tuone kwamba nafasi zipo, ni sisi tufanye kazi, tuonyeshe tuna nia njema na mpira wetu, namna ya kuusaidia. Tusiwe tu wakosoaji, tuwe watu wa kushauri na kutoa solution ya vitu gani vinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ningependa nitoe shukrani. Na tukija sasa kwenye kamati kwa ujumla, unajua mimi ni mjumbe, na ukiangalia pale kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia mimi ni mjumbe na. Unajua maana ya mjumbe na? Yaani kuna wajumbe walitajwa alafu na Ally Kamwe. Ina maana ya mjumbe na. Sasa mjumbe na katika kamati ambayo of course mwenyekiti wetu ni Mgoi, ambaye ni mtu ambaye ana uzoefu sana na mpira wetu wa miguu, amekuwa muda mrefu sana kwenye industry ya football. Makamu wake pale Mzee Chama ambaye tunamfahamu alikuwa kwenye kamati ya
Kwenye mwenyekiti wa kamati ya waamuzi
Ya waamuzi.
waamuzi. Kwa hiyo nikiwa kama
na ni katibu wa chama cha soka mkoa wa Kagera.
Kagera, yes. Kwa hiyo nafikiri unaona hao watu wa juu ambao tuko nao, lakini wajumbe wengine, acha mjumbe na hawa wajumbe wengine, kaka yetu Patrick Kaemele, si ndio? Bosi wetu Azam TV yupo.
Mastermind.
Yes, ndio mchora ramani huyo unasema. Yaani ukienda kupigana vita yoyote ile lazima kuna ramani ya vita mnakuwa nayo. Kwa hiyo
Mimi najua sana umuhimu wa mtu wa ramani kwa sababu nimepata bahati kidogo ya kupita jeshini. Kwa hiyo wakati mnakwenda kufanya zoezi moja la syndicate, lazima muwe na mtu ambaye yeye ndio ana ile map.
Mbona kama una
Mkishaambiwa zile grid references kwamba bwana iko kwenye point hii, mnatakiwa muwe makini sana na yule mtu wa ramani awaambie kwamba hilo eneo liko sehemu fulani, tunakata kushoto sasa hivi tunakwenda kulia mita fulani.
Ngoda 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 tuongee mambo mengine.
Najaribu kutoa umuhimu wa Patrick Kaemele kwenye hiyo kamati.
Una nini na James leo?
Tuongee mambo mengine.
Ya kufanyaje sasa?
Yaani alikuwa anauliza
Hamna mwanajeshi mfupi bwana, mwanajeshi anakuaga mfupi. Wewe angalia hicho kiti.
Okay, tuendelee hadi.
Yes, wajumbe hao ukiangalia kina Saidi Tuli, watu ambao wapo kwenye mpira muda mrefu, kaka yetu Shaffih Dauda na yuko pale. Kwa hiyo kamati ina watu wengi ambao wapo kwenye football muda mrefu na wana uzoefu wa kutosha. Sasa mimi mjumbe na najihesabia kama nakwenda kujifunza, si ndio? Kwa hiyo napata toka uteuzi umekuja napataga shida kujibu hayo maswali ya kamati itakuwa na kazi gani, mtafanya nini na nini, kwa sababu mimi ni mjumbe na, yani nakwenda kwa mlengo wa kujifunza zaidi, kwa sababu ni nafasi mpya katika umri ambao haukuwepo.
Ndio. Kwa sababu wewe ni mjumbe na.
Kwa hiyo nakwenda pale mimi kama kupokea na kushauri. Siwezi kukaa hapa au kufanya nikasema sasa kamati yetu itakwenda kuongoza hiki na hiki na hiki, hapana. Yaani nakuwa mzito kwa sababu najipa muda wa kuenda kujifunza kwa kaka zangu ambao na mama zangu ambao wametangulia muda mrefu kwenye mpira, hao wakaniongoze mimi. In 5 years to come tutakaa sasa tutazungumza.
Na wewe uje ukae chini sasa, uweke chini wakina Ahmed Ally, uwaambie kwamba bwana mambo yako hivi na hivi na hivi. Ndio maana ya kuwa na mtu ambaye ametangulia kwenye jambo.
Na kwa faida inakuwa ni nini kwa hapo, pamoja na kujifunza pia. Ali anaweza akawa na vitu vingi ambavyo anavifahamu. Unajua in modern football si tunaokuja kidogo tunapunguza yale ya kusema alikuwepo fulani. Tunaishi tunachokiona, tunajitahidi kuchukua na kuleta tunako kufikiria. Amemzungumzia Nick Mwendwa ambaye ni rais wa shirikisho kule Kenya.
La Kenya.
Amekutana na changamoto hapa karibuni, lakini alikuja akatatua mgogoro ambao ulikuwa ni mrefu sana. Kenya ilifikia kipindi na ligi zile mbili sijui nini yale.
Na ligi mbili.
Amekuja akaja akaonesha njia. Kuna sehemu ameonekana kufeli, kuna sehemu ameonekana kufaulu, lakini unaona kwamba alikuja akuwa mtu ambaye amebaki nyuma, na hiyo ni faida ya kwamba yeye ni kijana Na yupo kwenye mpira, anaishi mpira, anafuatilia hata miundo na mifumo ya watu wengine huko. Brothers ambao wamewataja hapa wote wapo kwenye mpira, wamewahi kuongoza sehemu tofauti. Mfano kama Tuli ashawahi kuwa mjumbe Simba. Ukiangalia mtu kama Shafi Dauda, ni Ubungo, Ufa yupo, lakini TFF pia pale aliwahi kuwa na kofia.
Ufa.
Unaona kwamba ni watu ambao tayari wapo kwenye
Patrick alishaikuwa
Kwenye mpira.
hayo maeneo.
Azam FC, Simba.
Patrick amewahi kuwa Azam FC, amewahi kuwa Simba, yupo kwenye taasisi kubwa kama hii hapa ambayo inajiassociate na mpira na tumeona kwamba ni vitu gani ambavyo anafanya.
Simba kama Azam Media.
Nimesema mastermind, sio kwamba kwenye hiyo kamati kwamba eti mimi nimemuona Patrick tu au wote nawajua vizuri, ila nimesema hivyo kwa sababu na sababu. Ukitaka niiseme nitaisema siku nyingine, sio sasa hivi.
Ziweke kama mimi nilivyoziweka za Ally Kamwe.
Yeye yeah, yupo, siku ukimwalika hapa au tutasubiri, si atusubiri mpaka tumeshamaliza tumemsindikiza ndo tutamsifia. Hapana, tutazungumza. To me, Patrick ni mastermind, anajua namna gani anafanya, anaifahamu modern football, anaifahamu mahitaji yake. The same to Tuli, same to Ali, same kwa mkubwa Chama pale, same kwa Mgoi. Mgoi ni mtu ambaye moja kati ya watu ambao sio wajumbe ndio wa kunyoosha vidole, mi kwangu. Katika kila kazi ambayo unamuona Mgoi ama mashindano yoyote, Mgoi ambao anatakiwa labda avae suti, avae koti, akae juu au anatazama, ni sehemu ambayo Mgoi utamkuta na radio call. Ameenda chini, anajaribu kufanya na wale watu wake wa kamati kuhakikisha jambo linafanyaje, linafanikiwa. So mtu wa hivyo unamuona kabisa huyu ni mtendaji moja kwa moja, na unaangalia timu ambayo inaenda kumzunguka, ukiongeza na nguvu ya hali, unaona kabisa kwamba kuna kitu Wallace alikiona labda na kamati nzima na nguvu yao. Sasa unaamini kabisa kwamba kuna vitu vipo. Mimi na ukaribu labda na Ali, unamfahamu Said Tuli, unamfahamu nani kwenye hiki, mbona mmeenda hivi tofauti? Tunashirikiana. Jesse anaweza akawa na mawazo, we hayawezi kuwa yamepinda kupitia kwa watu wengine tofauti. Unaweza kwenda straight mkashauriana mkachukua. Na hiki ni mazao ya ukaribu wa zile kamati ambazo zilikuwa zina support timu ya taifa. Nadhani hata wenyewe waliona mchango na nguvu ambayo ilikuwa inafanyika na watu wengine, wakaja wakaona kwamba kumbe hawa tulikuwa labda tunawachukulia kwa udogo, lakini kumbe wanaweza wakatusaidia kuongeza kitu kwenye kusukuma ili gurudumu.
Yeah.
Unajua tunafanya kazi ya jamii.
Yeah.
Yeah, hii ni kazi ya jamii. Yaani sisi ni watu wachache ambao tunafanya kitu kwa ajili ya watu wengi sana. Kwa hiyo hauwezi kuwa selfish. Mnabadilishana mawazo.
Sawa. Okay.
Unajua the thing mara nyingi umeshasikia kwa nini diversity? Umeshasikia na diversity inasukumizwa sana kwenye kwamba kukiwa na institution yoyote muwe mna watu from different backgrounds, sijui wana experiences tofauti.
Yep.
Okay, sikubaliana na issue ya diversity kwa kiwango 100 kwa 100, but at least hoja inayotolewa ni kwamba you need mtu mwenye anawakilisha mawazo ya eneo fulani ambapo wengine mnakuwa ni ngumu kupata hiyo mtazamo huo
Hiyo platform ya
Kwa sababu nikusaidie Jesse kwamba watu ambao anachanganyika nao Ali ni tofauti pengine kabisa na watu ambao atachanganyika nao Chama Umande, watu ambao atachanganyika nao Shafii, watu ambao atachanganyika nao Mgoi.
kisahihi. Bisa Shafii hata au Patrick, yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba mnapowachukua hao wote mnajikuta mna kundi kubwa la watu lenyewe mmeliweka pamoja na views zao zote zinakuwa
na ndio lengo.
Zinakuwa represented, zinawakilishwa, na hiyo that's the benefit iliyopo, na mara nyingi matokeo chanya tunakuja tunaona.
represented pale.
Na nimefurahi sana kwamba umesema sio lazima tu ku criticize, kulaumu. Na James amelink hiyo na the way support ilivyopatikana kwenye timu ya taifa, kwamba wakaonyesha bwana vijana hawapo tu kila siku kulaumu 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 vidole, hapo mmekosea, hapa hamjui, bali kwamba tunaweza tukaweka nguvu pamoja.
Kunyoshea vidole hapo angefanya hivi.
Kwa hiyo unafurahi kwamba hawakuishia tu hapo, bali wame extend hiyo partnership paka, au mimi naita kama partnership fulani paka kwenye level hizo za kamati. Lakini the only thing for me ambayo uliuliza hapa, Ali amejaribu kukimbia kidogo, ni kwamba bwana, at least je, mtu atakuja kwa kamati ya mashindano kirahisi rahisi tu, je, deal ina deal na ratiba, ina deal na nini, vitu vidogo vidogo tu ambavyo kabla hujaenda kwenye nyama yenyewe ambayo umesema utasubiri upate mwelekezo na kujifunza zaidi kule vitu vinavyofanya, ili kama mtu asije akakulaumu, mchezaji anatakiwa afungiwe alafu ukapewa lawama wewe.
Kujifunza zaidi.
Na hiyo sasa ndo changamoto. Hiyo changamoto imetokea juzi kama mbili zilizopita hapa baada ya TFF kutoa taarifa ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Yes. Sasa mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram Nikaichukua maneno yale yale yaliyopost na federation nikaweka
Ukaweka kama
Kayaweka.
kwenye akaunti yangu kama taarifa, kama ambavyo huwa anafanya siku za nyuma, nikaifanya pale.
kusaidia taarifa iende.
Sasa kuna ndugu yangu mmoja akaja tu comment pale kwamba yaani umeanza kazi na kumfungia mchezaji wetu.
Ah!
Yaani wewe mtoto tumekuteua tu juzi.
Kwamba sasa wewe ndio unamfungia Morrison.
Tumekuteua tu juzi, leo mnaanza kumfungia mchezaji wetu. Sasa hau mtihani. Umeelewa?
Hiyo shida.
Yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaona kwamba kuna haja sasa ya watu kujua angalau ABCs.
Jua kwamba angalau kidogo tu kwamba mnafanya nini.
yes, kuna changamoto hizo. Kuna changamoto za watu hiyo ni kubwa kwa sababu hata katikati hapa unaona TFF walikuwa wanapata shida kwa kutofautisha watu bodi ya ligi na TFF. Majukumu ya bodi ya ligi ni yapi na majukumu ya TFF ni yapi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye hizi kamati, kamati ya mashindano ndio ambayo inaratibu na kusimamia tournament zote ambazo zipo chini ya TFF. Ndio kazi ya msingi ya kamati. Kamati ya nidhamu ndio hizo masuala yanatokea kinidhamu yanakwenda pale. Kuna kamati ya sheria, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ukitaka uelezee hapa hauwezi kumaliza. Ni kitu ambacho nafikiri katika vitu ambavyo tutakwenda kuviingiza vya kwanza kabisa kwenye vikao vyetu ni kujaribu kutumia platform hizi za media kuwaelewesha kwanza wa Tanzania majukumu ya hizi kamati na faida zake, kwa sababu unaweza ukawa unasikia Ally Kamwe kwenye kamati ya mashindano alafu usijue unakwenda kumshauri kwenye kitu gani.
Kinahitaji kipindi cha dakika 90 peke yake.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho tutakienda kukifanyia kazi ni kutoa hiyo message, kutoa hiyo elimu kwa wapenzi wa mpira. Sababu tumefight hapa kwa bodi ya ligi na TFF, na wakati mwingine hali inakuwa mbaya si tu kwa wasikilizaji, hata katika media, hata katika waandishi wenyewe. Imefika hatua wanashindwa kutofautisha majukumu ya bodi ya ligi na majukumu ya federation.
TF.
Unakuta kuna shida inatokea ya inahusisha ligi. Mwandishi anampigia simu rais wa TFF, anampigia simu katibu kwamba kuna timu imesafiri, imekwama wapi, ratiba ikoje, si unaelewa? Wakati hiyo ni kazi ambayo ilibidi bodi ya ligi isemee.
Bodi.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuanza kulaumu watu wa chini kwamba hawafahamu. Kumbe shida ni kubwa kiasi cha kwamba hadi watu wanaodili na kutoa hizo habari pengine hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenda kutoa elimu kuanzia kwenye vyombo vya habari ambavyo ndio partners wakubwa wa federation, ili tuweze kuwafikia na watu wengine kwamba kazi za hizi kamati, ukisikia kama mchezaji amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu anakwenda kudili na vitu gani, ukisikia kamati mashindano inafanya vitu gani, anakwenda kufanya vitu gani. Kwa hiyo kwanza ni elimu, na nafikiri tutalifanyia kazi. Tukishaanza tukaanza kufanya kazi, nafikiri mtaanza kuona hizo elimu tukianza kuzitoa na watu wataelewa majukumu mazima ya kila kamati ambayo imeteuliwa.
Sawa. Mi bado kuna kitu ambacho nahitaji kukijua. Ali, umekuwa kwenye mpira muda mrefu, na hata kabla ya kuingia kwenye kamati ya mashindano, wewe mwenyewe kama wewe wakati ukifanya harakati tofauti tofauti kwenye timu ya taifa na timu ambazo zinakuwa zikiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa katika mazingira kama hayo, kuna vitu ambavyo umekuwa ukitamani, yani ukitamani once kama nikipata nafasi ya kuparticipate kwenye sehemu fulani, kitu fulani bwana kimekuwa ni changamoto, kimekuwa ni shida sana kwenye mpira wetu, hasa kwenye mashindano. Mimi nataka nijue walau kimoja, viwili, vitatu katika hivyo ambavyo hata kabla hujaingia kwenye kamati ulikuwa una shauku ya kwamba kama endapo unapata fursa basi vitu hivyo ungekwenda kuvitatua ama kutoa mchango wako kwenye kuhakikisha kwamba vinatatuliwa. Kama ulivyosema hili la changamoto ya kwamba watu hawajui, hilo tayari nimeshapata mimi ni moja. Tuanzie mbili.
Mimi nafikiri Bwana Ngoda, tutakutana kwa sababu kamati ndo zimeteuliwa.
Mimi nawe tunakutana sana. Hata tukitoka hapo tunaenda utetemeke.
Yes. Tutakutana sasa katika
Ndio unachojivunia hicho. Yaani hiyo ndio imekuwa fimbo yako.
Yaani kama ulivyosubiria jibu la kali, James naye anaonekana ana set mtego ujifunge mwenyewe.
yes. Kwa sababu
Unapoteza pointi ya Ali, okay?
yaani msingi ni kwamba kamati ndo zimeteuliwa. Of course hata tujafanya hata vikao hata kimoja. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza, mimi ni miongoni mwa wajumbe na kwenye kamati. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenda kusikiliza na kupokea mfumo wa kazi. Unajua hata hizi kamati zina miiko yake. Si unaelewa?
Kwa hiyo hata ile semina elekezi hujapewa bado.
Kuna sijapewa bado. Si unaelewa? Kuna mtu aliniuliza juzi, kamati imeteuliwa ina watu takriban 8. Lakini tunasema kwenye vyombo vya habari Ally Kamwe, Ally Kamwe, Ally Kamwe. Yaani wewe una nguvu kuliko mwenyekiti wako wa kamati. Nikasema hapana, si kwamba nina nguvu mwenyekiti wa kamati. Of course imekuwa habari mpya kwa sababu ya umri na haijawahi kutokea huko nyuma, ndio maana media nyingi zimekuwa zikitarget kuongea na mimi. Sasa mimi mara nyingi nakuwa najiepusha kwenda kuzungumzia sana Ya kamati au nitakwenda kufanya nini, kwa sababu nahitaji kufika kwanza ndani and then ndio nifikishe. Unajua huwezi kuwa na mipango yako halafu hujui mpango wa kamati upoje. Yaani wewe ni mchezaji unasajiliwa kwenye timu halafu unakuja na staili yako ya uchezaji kwenye technical bench nyingine, kumwambia mwalimu bwana, sasa yeye mimi nimetoka zangu huko Barcelona nilikuwa napiga sana pasi. Kwa hiyo hapa hakikisha mnapiga pasi timu inacheza kwa counter attack.
Wakati timu inacheza kwa counter attacks.
Kwa hiyo inabidi wewe adapt uweze kuzoea aina ya mfumo and then ndio uanze kutoa ubora ambao unao. Kwa hiyo tutakutana, vipindi viko vingi hivi, tutakutana na nafikiri mwenyekiti wetu yupo Mgoi, anafia kirahisi. Vikao vikishaanza tutakuwa tumeshaanza kujua nini.
Yaani ukisema bado hujaingia kwenye kikao hata kimoja unamsononesa sana James kwa sababu
Mimi siwezi kusononeka, mimi najua jinsi vitu vinavyoenda. Na hali anapokukimbia ni kule ambapo wewe unataka aseme vitu ambavyo vitamfanya kesho utasikia mjumbe
James anafahamu.
Sio katika engo hiyo.
huyu.
Yaani ukisema kwamba hadi hajaingia kwenye kikao hata kimoja, unajua matokeo ya vikao, wewe unajua. Kwa hiyo ukisema hadi akisema hajaingia kwenye kikao hata kimoja unasikitika, na ukiangalia tarehe si hizo hizi, kwa hiyo najua unanyong'onyea.
Wewe unayemsema yuko safarini.
Unajua Ngoda, Jesse ameongea kauli nzuri hapa kwamba mimi nakwenda kuwakilisha mawazo ya generation yetu. Sasa unanitia wasiwasi kama sasa wewe ni mwakilishi mmoja ambao utachukua mawazo yako kwenye kikao.
Ala. James, unatamani kitu gani kitatuliwe haraka sana katika sura hizi mpya ambazo umeziona ama katika kamati hii ambayo inaonekana sasa imekwenda kuchukua sura mpya ikiwa na watu ambao umewazungumza hapa wakiwa wameuvaa mpira na wamekuwa wakiuishi mpira kwa miaka mingi?
Mi kwangu mi nadhani wa kasi tu iendelee, ambayo unajua mpira wetu upo kwenye transformation na imetumika nguvu kubwa sana ya kila sekta. Mi sipendagi kubagua. Watu wengi wanafanya jitihada. Yaani hizi wanasemaga awamu zote zinazoingia kwa siku za karibuni zimekuwa zikifanya vitu chanya. Unajua changamoto haziwezi kuishi. FA ya England
Ina changamoto
Bado ina changamoto.
ambayo ni shirikisho kongwe kuliko
Watu wameleta
lote duniani.
umeelewa?
GVAR lile lakini bado inalalamikiwa mpaka leo.
Umeona sasa hiyo ni changamoto nyingine kwenye hilo shirikisho. Kwa hiyo changamoto ndo zipo pale kwa ajili ya kuziishi. Umeelewa? Solskjaer alifungwa Old Trafford wakati anaenda Parc des Princes. Alisema milima ipo kwa ajili ya kwenda kufanyaje?
Kwenda.
Kuipanda. Kwa hiyo hawa wapo wanatakiwa kwamba ni mlima mrefu, mmefungwa Trafford, mtaweza kushinda Parc des Princes?
Parc des Princes.
Akamwambia siku zote milima ipo kwa ajili ya kwenda kufanyaje?
Kupandwa.
Kupanda. Na kilichotokea tulikiona. Licha ya kwamba huko mbele alikuja akatokea mambo mengine tofauti. Kwa hiyo wakina Ali, wakina Patrick, wakina Shafii, wakina Saidi wapo kwenda kufanya changamoto. Usizani kwamba hii ndio tiba.
Sure.
Yaani msibebe hayo matumaini ya kusema kwamba hii ndio tiba ya moja kwa moja.
Yeah, sio tiba ya moja kwa moja yani, yeah. Moja kwa moja, yeah.
Nimeanza kuiongelea FA ambayo ni shirikisho kongwe katika ulimwengu wa soka, si ndio?
Na kubwa.
Na kubwa, yani hawana changamoto nyingi ambazo labda wengine wanaweza wakawa wanazifikia. Sisi ndio kwanza tupo kwenye mashirikisho ambayo yanahitaji kuendelea. Kwa hiyo kuna changamoto zipo ambazo zinaenda kufanyiwa kazi, na siku zote kumekuwa hivyo. Kumekuwa na malalamiko mengi. Mashindano inamaanisha kuanzia Premier in level ambayo Azam Sports Federation, tunashuka hizi ligi ambazo ni rasmi,
FDL.
Ligi za mikoa hizo.
si ndio? Mpaka za mikoa, si ndio? FDL wana vilio vyao. Ukisema hapa tuanze kuzungumza, niko juzi nilikuwa nipo kwenye kundi moja la Federation, viongozi wapo mle, walikuwa wanalalamika timu inatoka inaenda kucheza away labda mwezi na nusu, hawana mdhamini, hawana nini, hawana nini.
FDL.
FDL.
Sasa nikukatishe.
Mimi nikamwambia
Nipo kwenye hilo group. Na nikasema Ali kama yupo humu.
Mnajuana lakini ngoja, mnajuana kwenye hilo kundi kwamba nyote mpo.
Wote mimi najua yeye yupo na mimi nipo.
Yaani
Tunajaribu kutoa elimu. FIFA wana muongozo. Mfumo wa ligi ama mashirikisho wanavyofanya, kama Tanzania hapa wamegawa makundi ni makosa. Wao wanachokihitaji ichezwe mfumo wa ligi kama inavyochezwa Premier. Mimi nikamwambia saizi mnalia timu ziko 12, si ndio? Una mechi 11 away na 11 home. Lakini mwakani mtakuwa na timu 20. 10 ngapi, game ngapi unatoka? 19,
19.
19.
alafu kuna unaongezewa. Yaani wanaenda kufuata matakwa ya wenye mpira wanavyotaka. Ifanywe hivi, kukawa na propose pale. Kuna mtu akaenda akapanga kundi la Dar es Salaam, kuna timu za Dar es Salaam na Tanga. Nikamwambia ukitoka hapo huyu wa Tanga atalalamika.
Ndio.
Timu 7 za Dar es Salaam, yeye wa 8 wa Tanga. Kwa hiyo yeye wa Dar es Salaam watakuwa wanacheza kila siku, yeye ndo anafanya kazi ya kusafiri. Wao wakisafiri wanamfuata. Mwingine akapanga kundi Dodoma, Iringa, Songea, Mbeya. Nikasema huyu wa Dodoma atalalamika.
Ndio.
Kwamba huyu anatoka hapa anamfuata hapa na anamfuata. Kwa hiyo changamoto kila unapojaribu kutaka kuondokana hapa, shirikisho linahitaji kufuata mwongozo wa FIFA, si ndio? Wanataka kuweka ligi moja, lakini vilabu sasa ni maskini, vinaanza kulia na hivi. Nikasema sasa hapa kilio na cha msingi ambacho mimi labda Ali pamoja na wenzangu tukapunguze makali, tujitahidi. Wapo watu wanahitaji kuji engage na mpira wetu. Zipo kampuni kubwa ambazo zimenani. As we see Azam TV imekuja ikafanya mapinduzi, kuna watu wameona fursa kwenye upande. Kuna kampuni nyingi za kwenda kuzishawishi kuweza kufika kwamba si tuna bidhaa hii hapa, hii ina timu labda tuseme 20. Katika hizi timu 20 mikoa ni mingapi? Utafaidika vipi? Utanufaika vipi? Itolewe elimu hata kwenye hizo timu kuangalia ni namna gani unaweza wakaenda kupush bidhaa au kupush nini proposal zao kufikia kampuni kuweza kufika kwa kutumia mgongo wa shirikisho ambalo ndio taasisi inayoaminika kwamba sisi hawa wanachama wetu tunachukua dhamana yao, tunaomba msaidie hivi kidogo. Kuna halmashauri tunaona zinasaidia timu. Umeona pale kuna timu kwenye hilo kundi kuna watu wanailalamikia Dodoma. Dodoma inalalamikiwa kwa sababu tu inapewa support. Unajua kwetu mtu akiwa ana maisha mazuri wewe utaona wewe. Yaani wote mnataka tufanane. Haiwezekani kwamba hawa kwa sababu wanapanda gari la kiyoyozi basi hii si ndio haki wanatakiwa hivyo. Ni wenyewe kansela yao pamoja mkurugenzi na watu wao wameona kwamba sisi tunastahili mpira. Mpira hauhitaji vitu vidogo, tujitoe. Geita ile na yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ikaandikiwa jina baya, watu wanaanza hawa wanabebwa hawa. Tutaona tu kuna sehemu wameenda huko wamekutana na mabango, hii sio timu ya serikali, sijui nini na nini. Mpira ukachezwa, lakini mwenye matokeo akapata. Umeelewa? Lakini tukitoka hapo, nilichokuwa naomba kwa kina Ali na watu wengine wote huko kwenye mashindano, inawezekana sio level yao, wao kuna njia nyingine wanaweza wakatengeneza namna ya kuzitatua hizi changamoto kwenye kamati zao. Unaweza kama kamati mnashauriana, mnaenda kujaribu kupeleka ujumbe hata kwa kamati nyingine ambazo zinahusika kuangalia ni namna gani wanaenda kwenda kusaidia, kwa sababu hatuwezi kupunguza au kumaliza malalamiko, ila tuna uwezo wa kupunguza na kufanya kitu kifanyike katika ubora.
Kweli. Kweli kabisa. Unapokuwa na meno 9 na sehemu za meno 10, lazima yani ukitoa jino hili ukiweka hapa panabakia pana pengo, ukitoa hapa ukiweka hapa panabakia pana pengo. Kwa hiyo ndio mfumo wa maisha jinsi ulivyo, na ndio changamoto ambazo katika kila taasisi ama katika kila eneo jinsi ambavyo zilivyo haziwezi kuisha. Utapunguza, utaangalia hapa na nafuu kidogo, utaondoa hapa, utamegua hapa, utaweka pale, ili mradi mambo yaweze kusonga na malalamiko pia yaweze kupungua kidogo. Hii ni dakika 90 ya Azam Sports 2. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na Jesse Mukami, James Samuel, lakini pia na mgeni mwalikwa kwa siku ya leo, mjumbe wa kamati ya mashindano ya TFF Ali Kamwe. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na dakika ambazo zimesalia kukamilisha dakika 90 kwa siku ya leo. Mara nyingine tena ndani ya dakika 90 na nusu saa ya kwanza ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya kamati ya mashindano, na alikuwapo hapa mjumbe wa kamati hiyo Ali Kamwe, lakini tukijaribu pia kudodosa yale ambayo yamekuwa katika mashindano kwa kipindi cha muda mrefu hivi, na pengine kamati hii inaweza ikaenda kuwa sehemu ya mwarobaini juu ya yale ambayo yamekuwa yakisumbua katika mashindano yetu kadhaa wa kadhaa ndani ya nchi. Na nikukaribishe kwa mara nyingine tena, mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Ali Kamwe tumekwisha malizana naye, amekwisha ondoka na kuendelea na majukumu yake ya kamati, na tumejiunga sasa hivi na Rashid Saif, nikiwa bado na James Samuel pamoja na Jesse Mukami. Na sasa hivi tunaingia kwenda kuangalia sasa mashindano yenyewe. Tumeangalia, tumemsikiza Ali akizungumza kuhusiana na kamati ya mashindano, na sasa tuingie kwenye moja ya mashindano yenyewe ambayo ni ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL, kwa michezo ambayo imechezwa mwishoni mwa juma hili. Moja kati ya sehemu ambazo zilikuwa na uangalizi wa jicho la tatu kwenye ligi katika juma hili ilikuwa ni mchezo wa Namungo na Azam FC. Namungo wakitoka kushinda na KMC kwenye mchezo wao wa nyuma, lakini Azam FC wakiwa na matokeo mabaya katika michezo yao miwili ya mwisho kucheza, kwa maana dhidi ya Coastal na dhidi ya Ndanda, wamekwenda Majaliwa na kupoteza kwa mabao mawili,
Bao moja bila.
bao moja kwa bila, of course, bao moja kwa bila. Mchezo wa tatu mfululizo Azam FC wanashindwa kupata matokeo chanya.
Yeah.
Unadhani katika michezo hii mitatu Azam FC walikwama wapi, lakini pia ni kitu gani ambacho unaona kilikuwapo lakini sasa hivi hakipo ndani ya Azam kiasi cha kuwa na fomu hii katika ligi?
Kwa Azam FC ambapo wamekuwa wao sio mechi kwa ujumla, mimi kwangu nadhani kuna kitu ambacho hakiko sawa na chenyewe nadhani ni kwenye maandalizi hususan ya upande wa ufundi. Mimi binafsi nikiitazama Azam FC naiona hata matokeo chanya yanategemea na nani kaamka vipi. Yaani ukimkuta Chirwa yupo kwenye form utakuja. Yaani uioni overall timu ikiperform. Mechi ya KMC walishinda goli 3-1. Binafsi nilidhani Azam imeamka na ikacheza imecheza za team kuja. Nilienda kuangalia wakati nafanya ile nani, nimekuja kuifanya review ile mechi wakati natazama kwa jicho langu mimi. Nilikuta timu ikiwa mgongoni mwa Salum Abubakar Sure Boy, lakini vile vile movement za Richard Jodi. Kwa ni watu wawili ambao walikuwa form kwa hiyo siku. Ukaona namna timu ambavyo iliweza kunufaika nao. So kama wataamka kama wengine, kesho watakuwa wadada yuko form, then hawa ambao wanawatengenezea nafasi hawako form. Kuna sehemu timu imestuck na kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna rotation ndani ya timu kwenye timu ambayo rhythm haija match. Kwa hiyo leo mtacheza vizuri wewe na huyu, kesho Oscar atatoka, ataingia Agrey acheze na Yakubu.
Wakati inahitaji
Yes, inahitaji chemistry.
Zungumza kwa James, katika unachozungumza tumia reference ya hiki ambacho tunakiona hapa katika hizi kosa kosa.
Wamefanya kosa. Yep. Hii mechi
Hii ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri sana ambazo zilitengenezwa. Of course hii hapa Joseph Mahundi alijaribu kwenda, wakajaribu kuingia, of course
Jose aliingia kwa kasi akapiga hiyo cross, Balola akafanya kosa hapo, mpira ukaingia, Simchimba akatengeneza, lakini unakuja kuona kwangu mimi ni kukosa umakini kwa Chirwa, lakini unamsifu mlinzi ambaye ni Steven
Sure Boy.
wanamungu, yeah.
Dua. Hapa amefanya double, amefanya kule afu akaja akafanya na hapa mpira ambao ulikuja kusave kwenye hii eneo hapa.
Amefanya vizuri sana. Yeah.
Chirwa yeye alikuwa na uhakika. Unaposema kwamba hakuwa na utulivu kwa sababu Chirwa ameupiga mpira akiwa anatazama chini.
Ndio.
Yeye anajua kwamba hapa tayari nimelilenga goli na nitafunga. Lakini akumtazama mtu ambaye anakuja. Kama angeweza kumtazama angekuwa na angalia, hajapata fursa ya kunyanyua macho.
Ndio.
Kwa eneo kama lile angekuwa na utulivu zaidi, angeweza hata kupunguza akafinish vizuri. Lakini unamsifu zaidi yule ambaye aliona hilo tatizo ambalo labda aliona Chirwa anapiga hivi, yeye akafika akauokoa.
The defender beki, yeah.
Kwa hiyo unaona hicho kitu. Lakini ukitokea kwenye hiyo, hizi ni kosa kosa za huo mchezo zinatutoa kidogo kutuongoza kwenye huo mjadala, kwa sababu swali lako na hicho
Nilikuwa ni matatizo ya
Kuhusiana na Azam FC.
kinachotokea hapo, yeah, kuna issue ambayo inakuuma kidogo kuweza kutolea maelezo. Lakini ngoja nirudi kwenye msingi wa swali lako, hizo ziendelee kuwa cuts za mchezo. Walikuwa wanatoka kucheza na Ndanda. Walivyotoka kucheza na Ndanda, akuwepo Lazak Balola kwenye defense line, akuwepo Yakub Mohamed, kwenye alicheza Yakubu na Masai.
Yakubu alicheza mechi ya ndani.
Yakubu alicheza Agrey
Agre Morris
Agrey na Yakubu alicheza.
na Masai
Masai aliingia
alikuja kuingia sub.
aliingia baadaye.
baadaye.
Umeona? Baada ya mtu kuumia au ilikuwa
Aliumia Amo nafikiri.
Dani alivyokuja akatoka.
Daniel Amoah.
Kwa hiyo hili ni eneo la ulinzi. Golikipa aliondoka ambaye mara nyingi amekuwa labda akicheza zaidi Razak, akarudi kwenye huu mchezo. Kwa hivyo vitu ndio vinarudi kule kule kwamba timu inajitahidi kuadapt, kucheza, labda partnerships zinatengenezeka kwa watu, lakini kumekuwa na in and out, watu wanatoka. Kuna substitutions zingine ni za lazima. Kama hivyo Masai aliingia mtu akiwa
Mtu ameumia,
ameumia.
ameumia, lakini kumekuwa na rotation ya Agrey. Yakubu ndo amekuwa akicheza sana. Lakini Agrey, Yakubu hapa, Masai, Dani Amoah, hawa watu. Na sehemu yenyewe ni sehemu gani?
wamekuwa wakirotate ya ulinzi.
Ni eneo backbone, ambapo hapo sehemu tunasema ndio sehemu ambayo labda unaweza ukasema mwalimu anaweza akawa anabadilisha maeneo mengine hapo akaacha watu wafanyaje wakop. Lakini kumekuwa na hiyo. Lakini pia eneo la ulinzi, eneo la midfield. Hapa alianza na Masudi na Blyson.
Na Masudi na Bryson.
Blyson imekuwa na mwendelezo wa muda mrefu sana, lakini kuingia kwa Masudi na Blyson kurudi nyuma, sehemu ambayo Shua ataenda kucheza juu, na Mungo wao walikuwa na Steven Nzigimisabo, walikuwa na mtu mmoja anaitwa Dani Joram, avuki mstari wa katikati kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza. Lakini ukiangalia kwa juu yao anacheza Lucas. Lucas anakupa picha gani? Kucheza na pivot ya watu wawili pale kwenye eneo la juu ya nani ya Yakubu na Agrey, Kukawa ni kama kumkimbiza Luka. Umeona hii pasi aliyopiga hapa? Luka amepiga pasi nyingi kwenye hiyo cycle hapo. Hata pasi ya goli ambalo amefunga Lusajo kapigia hapo. Sio kule ambapo alikuwepo Bryson pamoja na Masud.
Ndio.
Kwa maana kwamba hawa tunaangalia huyu si ndio roho, si ndio mchezaji ambaye anaongoza kutengeneza nafasi kwenye timu yao. Sasa mwalimu aligundua hilo alivyoona Wanamungo, aliweza kuisoma vizuri Azam ilivyotengeneza. Luka akashuka, huyu ndio Lucas Kikoti. Angalia sehemu anayotengenezea nafasi.
Goli hilo hapo.
Ni vile ambavyo Juve Antonio Conte aliweza kumtumia Pilo baada ya kuona kwamba space ni ngumu kwenye eneo la juu kwa kiungo wako wa kutengeneza.
Pilo. Pilo, yeah. Shuka chini. Tengeneza.
Unamshusha chini ajaribu kama ana uwezo wa kupiga long ball au anaweza akapiga huku pembeni watu watembee, kwa sababu kule space ni ndogo ya wewe kuweza kufanya hivyo. Amerudi pale, ameweza kufanya alichofanya, na bahati nzuri pasi yake ndo ikaenda ikazaa hilo goli. Lakini kuna pasi nyingi alikuwa anazipiga kuanzia pale pale kwenye cycle. Sasa eneo alilokuwepo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anajaribu kukimbiza mikimbio ya Azam kumsaidia Luka, Steven Nzigamasabo na mwingine Gustavo Jolam. Ubora wa Dani Gustavo aendi na timu, lakini ni mtu
Hapo kwenye pasi ndefu, James Samuel, kumekuwa kuna hata katika huu mchezo ambao Azam wamecheza, kulikuwa kuna mfululizo wa kupiga pasi ndefu kwa Namungo, na ni kutokana na hicho ambacho umekizungumza hapo cha kwamba watumie mipira ambayo inavuka eneo la katikati kwenda moja kwa moja katika eneo la ushambuliaji, na mastermind wa hilo amekuwa ni Lucas Kikoti ambaye hata bao lenyewe pia ametengeneza kwa staili hiyo.
yeah. Limetokea kwake. Na hiyo moja kati ya sifa nyingine ni wings waliokuwa nao. Wana watu wenye speed sana kwenye maeneo ya pembeni.
Kwenye flanks.
7 na 11. Whether George Makanga au Manyanya au hata akicheza Abedi. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa anacheza pale kwenye eneo lile la kiungo pale kwa hii siku kwa nyuma ya Kikoti alikuwa anacheza Dani Jolam Gustavo. Lakini pembeni yake pia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Carlos Plotas.
Carlos Protas.
Wote wana uwezo wa kupiga long pass kwa kiungo yoyote. Hii nafasi iliyotengenezwa imetengenezwa na Steven Nzigamasabo. Athari nyingine, Azam hii mechi, huu uwanja wameenda kufanya warm up afu akaenda kucheza. Namungo wanaujua huu uwanja.
Nje ndani.
Hawafanyi mazoezi hapa, ila ni uwanja wao wanaochezea mechi. Angalia wote kwenye maeneo ambayo passes zilikuwa zina win, sio through balls. Mipira yote ilikuwa
Inaruka. Na hapo kwenye
inanyanyuka.
Na Ngoda kwa kuadd kwenye hii nani, mi bahati nzuri nilitazama pia mchezo wa Namungo dhidi ya KMC ya aina ya pasi ambazo Kikoti alikuwa anapiga ama Gustavo katika eneo la midfield ndio aina ya mipira pia ambayo walijaribu kuitengeneza katika mchezo dhidi ya KMC.
KMC.
Wanajaribu sana kupiga mipira behind the defense, na wanachokifanya wanakana mpira kwenye eneo la midfield, wanaku attract usogee wewe na backline yako, utaacha space behind the, ya utaacha space kati ya mstari wa mabeki na alipo mlinda mlango, alafu inapigwa mipira nyuma ya mstari wa mabeki, mipira ambayo wanajua kabisa kuna watu ambao obvious watakuwa wana run, yani watakimbia kwa haraka kwenye hizo space, wana take advantage. Walifanikiwa katika mchezo dhidi ya KMC na wamefanikiwa pia katika mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo anachojivunia, moja kati ya sifa ambayo anajivunia mwalimu wa Namungo ni kuwa na watu ambao wana vision. Yani even akikaa nje mbali na eneo la box ana vision ya kujua mpira niupeleke sehemu fulani, na anajivunia kuwa na watu ambao wanajua muda wote akikamata mpira labda Kikoti, tunajua ataupeleka mpira sehemu fulani. So si attention yetu ni kukimbia kwa haraka kabla ya mpinzani wetu hajagundua mbinu hiyo ambayo tunajaribu kuitumia. Kwa hiyo akafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni mfululizo wa kile ambacho wamekijaribu mara kadhaa na wamekuwa wakifanikiwa.
Jesse, kwa timu kama hii ya Namungo ambayo imekuwa ina style hiyo ya kucheza kwa maana ya kupiga pasi ndefu ambazo tumeziona hapa na zimekuwa za matokeo katika michezo ambayo wamekuwa wakicheza na kupata ushindi, kwa timu pinzani kama Azam, unadhani ni njia gani ambayo kwao ingekuwa sahihi kwa wao kutudhurika na aina hii ya mchezo ambayo imwadhuru katika mchezo huu waliocheza mwishoni mwa juma hili dhidi ya Namungo?
Kuna two ways hapo. Mara kwanza aliweka ndio defensive pivots kujaribu kudeal na area ambayo Kikoti ana operate. Lakini wameonyesha pia wako willing kupiga pasi kuanzia deeper kidogo. Mabeki hawapigi hizo pasi. Wanapiga pasi ni viungo, correct? Kwa hiyo what unachoweza kufanya ni kuemploy nini wanaita Kuna kuacha high press, kuna ile mid block. Yani ile level kwamba unaanzia ku put pressure kuanzia eneo la inapofika kwenye midfield tu pale, anza kufanya pressing.
Unaanza kuweka pressure
Unasisitiza bana forwards, usideal na mabeki, acha mabeki wakae na mpira. Sisi tunahakikisha tunabana space ya hawa viungo kuanzia eneo la katikati pale.
viungo.
Put pale, wakianza kupokea mipira, strikers wanaanza kusogea kuhakikisha kwamba mtu haangalii juu. Kuna kitu juu ya sababu ya mojawapo faida ya pressing ni kwamba unamfanya by the time anapokea mpira unalazimisha afanye maamuzi. Na hayo maamuzi, it means akati anafanya maamuzi haraka, maamuzi ya kwanza atakuwa anajaribu ku protect mpira. Akitaka ku protect mpira hataangalia juu. You understand? Au utaharakisha execution ya kitu anachojaribu kukifanya. Ukiharakisha, utekelezaji hauwi kwenye ubora ule. Kwa hiyo you do that. Sababu unaona ukianzia kule mbele, unaposema strikers waende wakabe, inawezekana wakaachiana. Mara nyingi tumeona pressing za timu nyingi sio nzuri. Strikers wanaenda, viungo hawapandi, mipira inawafikia, afu unaweza kukuta tena wakina Kikoti na Gustavo anapata mpira tena wakiwa kabisa bado wako huru. Kwa hiyo you just tell the strikers kuanzia eneo la katikati pale. Tukicheza nao tunaanza kukaba. Alafu jambo la pili, it means kwamba kama unakabia mid block hukabi juu sana. Kwa hiyo space pia inakuwa kidogo ni ngumu kutengenezeka nyuma ya defense yako.
Ya defense yako.
Yeah, you understand? Kwa hiyo you can do that against Namungo.
Alafu umeona kilichotokea?
Sasa
Namungo naye alikuwa na viungo wawili wakabaji mwalimu. Lakini alichofanya Dani akiwa na mpira anapiga hiyo long ball, kuna mtu ambaye alikuwa anakaa kuangalia mikimbio ya Shua yule nani Carlos Plotas Karenge. Ye muda wote ukiangalia alipokuwa Shua, ye alikuwa anakuja hapa, tofauti na timu nyingine. Unajua Shua unaweza ukamtumia pia kwa timu nyingine iwe njia ya kufungua. Sasa Shua akiondoka na mtu kwenye hilo eneo, nani ana uwezo wa kuja kucheza?
Kukava, kucheza, yeah.
Kingine ni hizo second balls ambazo Azam walikuwa wanacheza. Unapiga long balls, Yakubu akicheza, hawa viungo wako wawili wakabaji walikuwa na faida gani kwenye kuokota? Anavyorudisha ule mpira unakuta Steve ndo anakuwa mtu wa kwanza kufunga.
Wa kwanza
Kuna goli walifunga kwenye hii mechi likakataliwa.
la Namungo.
Umeona ile mpira ulivyokuwa, ulikuwa upande huu.
Tutakuja kulitazama hilo. Tutakuja kulitazama hilo goli.
No, lakini angalia, yeah, just
Hilo bao ambalo lilikataliwa tutakuja kuliangalia na tutakuja kulichambua pia.
Umeona huyo Shua yule Salum Abubakar pale kwenye hizo patashika hapo. Yaani anakuja whether ni mtu ambaye anatoka juu kabisa mstari wa mwisho au anakuja mtu mwingine, yani wana master kabisa. Huyu ndo threat player wao. Mpango wetu wa kumchafua akitan tuwe tumefika. Tofauti na hawa walimwangalia Lucas Kikoti peke yake,
Ndio.
alafu Gustavo
while wanaokimbia wale wote wana huduma ambayo inatokea nyuma.
nyuma,
Kwa hiyo hata Luka alikuja akapiga pasi kwenye eneo hiyo kwenye cycle. Lakini kumbe kuna wengine ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Abdalla Masud ana uwezo huo, ni paka, yani anaweza akanusa hatari akajaribu kublock. Kitu ambacho Namungo walikuwa wafanyi block kwa kupiga through balls, kwenda kwa kupiga through balls, walikuwa hawaendi chini, wanapita juu. Lakini hii nayo kama angeiona vizuri inamaanisha hata kipindi cha kwanza tu alikuwa anatengua hiyo mbinu. Na hapa alikuja kutibu tatizo ambalo liliwafanya wafungwe kama mechi tatu mfululizo wafungwa set piece.
Set piece na mipira from wide areas.
Hivyo. Alikuwa anajaribu kutaka kuzuia kutibu hilo tatizo.
Kutibu ile tatizo ya
Maka ilitokea hiyo dhidi ya Tanzania Prisons, wali Mbeya
dhidi ya Mbeya City ilianza
Mbeya City kule, Tanzania
City,
Tanzania Prison,
Prisons,
Coastal,
Coastal.
Coastal Union,
Coastal, Mtibwa,
Tibwa.
Mtibwa, Ndanda.
Ndanda, the same walifungwa magoli ya namna hiyo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaumiza kichwa kwenye kujaribu kuzuia hicho kitu pia.
Akaacha vitu vingine wazi
Akakuta kumbe hawa nao wameweza kumstudy vizuri kwamba strengths ya Azam iko wapi na nani ambaye mara nyingi amekuwa ni brain ya timu, nani ambaye anaamua mikimbio ya timu husika. Lakini mwisho wa siku unaona commitment, watu walijitoa kupambana kwa nguvu kubwa, lakini mbinu ndo zikuja kuamua mchezo.
Sawa. Twende kabla ya kuja kuzungumza kingine katika hilo, twende tukaangalie bao ambalo lilikataliwa la Namungo Football Club. Walifunga bao lakini halikuweza kuhesabika kwa bao kwa sababu lilikataliwa na mwamuzi. Na kwa hili bao kulitazama kwake tunaweza tukapata mengi sana ya kuyazungumza. Mlinda mlango alikwenda akacheza.
Dani akaanza moja kwa George Makanga, ameanza kudrive kuanzia kwenye uwingi.
Moja kati ya watu ambao kasi ni silaha zao.
Na wakati huu George alikuwa ameingia kuchukua nafasi ya Hashim Manyanya.
Ametoka mlinda mlango Razak.
Tafsiri ya mwamuzi ni kabla hajafunga kwamba
kwamba amefanya faulo
walivyokutana na goalkeeper kama alifanya foul, lakini ukimwangalia Lusajo yeye alikuwa Ameutafuta mpira pembeni.
na Raza Kabalora. Na hata kama huo mguu alionyanyua haujafika high foot, yani sio mpira, mguu haujafika level ya kichwa
Na Razak alianza kumshawishi mwamuzi.
Lakini mimi nimefurahishwa hapa Jesse.
kusema kwamba ni high foot.
Achia huko kukataliwa goli. Mpira ameutoa Abarola. Ulikoanguka umeenda kumwangukia kiungo.
Mungu.
Pale pale akatengeneza shambulizi.
Tuangalie, tujipe nafasi ya kuangalia tena. Linapigwa shuti, anatema mlinda mlango. Ni kweli kwamba alikwenda ku
Issue ni high foot. Yani issue ni high foot, labda nadhani ndio nahisi mwalimu alicho referee alichofikiria
sio mikono kwamba amemsukuma.
hapo.
Hiyo mikono kwamba umeweka pembeni hivi mlinda mlango kwa mikono. Yaani Reliance Lusajo alitumia mikono yake kumtoa kwenye njia Razak
Mkono gani tena pale? No.
Ya, kuna slight movement ya mikono ya Lusajo kutaka
Abalora ili asinufaike na mpira.
Mikono miwili, mbona kama ni
kumuondosha. Ya, ipo slight
Ngoja
tuangalie
movement.
ukiangalia kwa engo, labda sema engo inakuja nyuma
tena. Ambao huone mikono.
Angalia,
kwa kiasi.
Ni very slight ipo.
tazame hapo, angalia wakati anakwenda ile kuna ipo kuna
Angalia. Unaona hamna?
Alafu mwamuzi, nyinyi muangalieni kwanza mwamuzi.
mguso.
Angalieni mwamuzi mpaka hapo shoot limeshapigwa.
Pigwa tap.
Angalia Lusajo alivyokuja kuingilia.
Mguu kwanza.
Hii picha haituoneshi. Yaani kabla hawajakutana na Balola
Hajasukuma
Alimsukuma
mwamuzi alikuwa ameshapiga filimbi.
filimbi kabla hajagusa, hajakutana.
Subirini muone kwanza. Yaani kabla hawajakutana kabisa.
Ndio anasema mguu.
Nadhani ilikuwa ni interpretation ya huyu msaidizi
offside msaidizi.
Offside.
Okay, sawa, basi tujipe sauti ya kuangalia na kupata sauti ili tujue kilicho ambacho kilikuwa kinatokea katika
akashindwa kuelewa.
Alafu mbona
Hebu ngoda.
filimbi ya mwamuzi.
engo, angeweza kubadilisha engo.
Tusikilize.
Kona imekuwa ndefu mno, imefika ile kamata panchi piro pale Nurdin Balora anaondoka Namungo sasa. Hii inaweza kwa counter attack. George Makanga, George Makanga, George anakashuta bali, kamata Razak Balora anamtoka Lusajo. Mwamuzi anasema ni foul. Ulikwenda kumtoka Razak Balora. Shuti kali ile ambayo ilikuwa imewekwa na George Makanga.
Mikono.
Alafu baadaye mikono yake akapeleka kwenda kumsogeza pembeni
Hiyo kuna hiyo slight movement
No, lakini
Razak.
alimsogeza ipo.
mimi naona I say hiyo mikono.
Kwa hiyo ile ni foul.
Hapana, mimi naona pale ni high foot.
Kwa tafsiri ya mwamuzi ni foul.
Kwa tafsiri yake mwamuzi, kwa tafsiri yake mwamuzi,
Ni high foot.
Wewe sasa.
kwa sababu goalkeeper alikuwa katika eneo
Mikono pale, mikono.
Wewe sasa Rashidi.
lake. Siwezi nikaje nikajaji juu ya mwamuzi kashaamua.
Mikono pale, honestly. Lakini
Yaani
Kwako sasa kwamba kwa ile ambayo inaonekana labda ni ndogo au nini, ilikuwa ni foul ama haikuwa foul?
sasa mimi nadhania kwanza sio mkono.
ni 50-50 situation, lakini mwamuzi ametumia kwamba goalkeeper yupo katika eneo lake, akatumia tafsiri kwamba mpe advantage goalkeeper zaidi, lakini ilikuwa ni 50-50
Mikono.
Sema mimi namsifu Lazaki kwenye ile tukio.
bado.
Mpira umekataa kukaa kwenye mikono lakini hakukata tamaa. Tumemuona Jonathan Naima na mechi ya Polisi.
Yeah.
Mpira ulikataa kukaa kwenye mikono, akamwachia Marcel Kaeza aamue kuchagua wapi aende.
Asubiri asave tena.
Lakini Lazak baada ya kushindwa kukamata ule mpira moja kwa moja, aliamua kwenda. Unajua angebaki, angefungwa na ingekuwa tu safe. Ila ameamua kwenda, katengeneza hiyo controversy ambayo tunabishania hapa kwamba aliguswa au hakuguswa, na akamuini mwamuzi kwamba nilifanyiwa madhambi ndio maana angebaki akusingekuwa na nani kwamba mpira ulikuja tu ukateleza, hizi gloves sijui tunanunulia wapi, umeelewa?
Angebaki golini kusingekuwa hata na hoja kwamba ameguswa au hajaguswa.
Yaani unatafuta nani tuanze kumlaumu, mnaanza kukimbilia kwenye gloves.
Okay, sawa.
Hilo ni jambo ambalo lina nani.
Lakini mimi nasisitiza Ngoda kwamba mimi nadhania ni high foot kama mwalimu alialia.
Tujipe kwamba alinyanyua mguu.
Ile ndo nadhani ambayo inaonekana ndo mwalimu, yani eti mwalimu referee ali interpret vibaya, not the concept, sababu we don't see movement ya mikono ya kumsukumiza the keeper. The first thing alienda nayo ni studs zinaonyesha. Sasa alienda mguu umeunyanyua. Meno ya miguu inaonyesha. Either ni high foot.
Lakini sio kwenye side, sio kwenye side, ni kwenye side nyingine ambayo ilikuwa ni safe.
Yeah, still, lakini unaona hiyo ndo the most likely interpretation. Yaani kama ambayo iko karibu zaidi ni hiyo, kwa sababu ndo alianza nayo kabla, kwa sababu contact ya mikono ujiona akimsukumiza pase zaidi wamegongana tu kwenye nini unasema like on the shoulder.
Alafu hata hiyo mikono Balola alikuwa aendi kucheza mpira, alikuwa ameenda kunyoosha level ya mpira. Angalia level ya mpira.
Angalia ti mgono mguu.
Umeona?
No, hajaona
Umeona hapo?
Yaani mimi ndio nabaki kumsifia goalkeeper.
mkono wa Lusajo hujatoka, hujamsukumiza kipa.
Sawa, hilo tulisalizie hapo.
Hamna mkono wa kumsukumiza kipa.
Tukaangalie bao lenyewe hasa ambalo limefungwa la Namungo Football Club katika mchezo huu dhidi ya Azam FC ambalo lilitosha kuwapa alama tatu katika uwanja wa Majaliwa katika mchezo wa pili mfululizo. Lucas Kikoti ambaye amekuwa kwenye kiwango bora si tu katika mchezo huu bali katika michezo mingi tu ya Namungo.
Unaona?
Pasi yake ndefu ambayo inakwenda kuwa anticipated na mshambuliaji ambaye anakuja kasi hivi sasa katika ufungaji Reliance Lusajo, Na anajiandikia bao Namungo.
Na
Kwanza utamsifu zaidi Lucas Kikoti. Goli hili na linanikumbusha goli ambalo Yanga alifungwa Uhuru na Kagera. Kuna midfield wa Kagera aliiturn kama haliangalii tena goli, kama ukilitazama Kikoti alitoka kaupa mgongo goli. Midfield wa Azam ambaye alikuwa anamfuata akaamini kwamba huyu anarudisha mpira kwa mabeki wake. Kwa hiyo wakamwacha huru katika eneo lake. Kitendo cha kuturn akabadilisha mentality ya shambulizi kabisa, yani ya mpira kabisa, likatoka kwa ni eneo ambalo alikuwa safe akawa katika eneo hatarishi, akapiga mpira nyuma ya mstari wa mabeki, Lusajo anakimbia anafunga. The same kama hilo ambalo Muhilu alifunga. Mchezaji midfield alikuwa anaelekea analipa mgongo goli, alikuwa amezungukwa na watu wanne, wakamwacha, akatan, akageuka, akapiga mpira akiwa safe. Kwa hiyo eneo la kwanza utamsifu Kikoti, si kwa pasi, even kwenye ile turning yake, kwa sababu kulikuwa kuna mtu anamfuata wakati anazidi kuondoka katika eneo lake, akamwacha huru, huyu anaondoka katika eneo letu ambalo ni hatarishi, wakamwacha awe huru, akageuka, akatana, akapiga pasi.
Angalau kidogo, angalau kidogo,
Kwa hiyo
angalau kidogo kidogo, Rashid, umekuwa muungwana kidogo na umetenda haki kwa sisi ambao huwa tunatengeneza tu magoli hatufungi sana.
na
Kutoa sifa kwa Lucas unajua ni jambo ambalo kidogo linamhitaji mtu ambaye awe ni mtu wa mpira.
no.
Lucas, ukitaka kuanza kumsifia utajaza vitabu.
Yeah.
Kabisa kabisa, na peni zako ziwe zina wino wa kutosha.
Alafu na
Walioamua kumuita yale majina wanayomuita, sitaki kuyataja hapa.
sasa ishaanza tena. No.
Lirudiwe goli kwanza.
Lakini mimi for me
Umtazame namna ambavyo alivyokuwa na alivyoturn wakati anakimbizwa na
nani na hapa
Likirudiwa goli mnaniruhusu nitaje yale majina yake sita.
Majina 6 ambayo watu wa Ruangwa wanamuita.
siseme hivyo.
Sio Ruangwa, Songea, Elizabeth
hapo unamwona Bryson alikuwa anamfuata, Suna akamwacha, akatan, anapiga.
Akaacha. Naomba
Na alipogeuka tukataka kudribble tena pale
Ehe.
lakini sasa ndio kuna kitu nataka kuongea kwamba unajua ili mtoa pasi aweze kutoa pasi kunahitaji pia mtu afanye mikimbio.
pale akafanya maamuzi.
Yaani
Kwa sababu mtu ambaye hana mpira ndo anamchezesha mwenye mpira kwamba acheze hivi.
exactly. Anakwambia bana mimi nikifungua toa pasi. I remember kwa nani ni Van Basten hivi. Van Basten kitu kama alifunga bonge la goli for AC Milan. I don't remember mtoa pasi, lakini akawa anasema ile ilihesabika assist, yani imehesabika pasi ikakumbukwa kwa sababu alichokifanya nani? Mfungaji vile vile.
mfungaji.
You understand?
Lakini umeona kama hiki kitu ni tabia.
Yeah, I'm just saying. Yeah.
Umeona alivyokuwa anageuka huku. Wale wote waliofunga hawakuona, waone walivyo, waone.
Walikuwa wanarudi nyuma.
Ona sasa alivyoturn tu.
Geuka, watoto wameanza kukimbia, wanaanza kufungua.
Angalia yule kule kakimbia, yule kakimbia, huyu kakimbia, wote watatu. Ujue kabisa kwamba
Ni
Ni tabia
ni kitu ambacho wanafanyaje?
system, wanafanya
wamekifanyia mazoezi.
Wanafundisha.
mazoezi, wana
Na hapa sasa unakuja kukuta faida ya Shoaba kukaa na wale wawili wale viungo wa kuzuia kwamba njia yako wewe ni ngumu hapa haipitiki.
ungo.
Sasa turning yake ni Luka na akili yake kwamba hapa sasa hawa washazuia kwenye njia na wao hawatumii through ball kwamba tupitishe mpira chini.
Wamesha, yeah.
Ameturn kama anaondoka, wenzake wote wameanza kukimbilia zile space. Yani washakaa kwenye maeneo. Huku kuna Manyanya, katikati alikuwepo Lusajo ambaye amefunga, lakini upande wa kushoto tu kule kuna mtu mwingine kafungua.
Makanga.
Wote wanakimbia kwa speed. Wakati huu kama Manyanya alikuwepo, Makanga alikuwa bado hajaingia.
Na hapo
Angalia. Ni jukumu yule kule yule jukumu Kibanda fullback namba 3.
Yeah, namba 3.
Yani yule ni namba 3 anayekimbia kwa attack ile area kule. Huyu central striker, afu kuna wing wa huku ameingia ndani.
Ameingia ndani, wote wameamua kukimbia.
na Jesse, issue uliyozungumza ya Azam kucheza kwenye mid block ndicho ambacho kimeonekana, lakini bad thing ni kwamba hakukuwa na mtu ambaye anamharass midfield.
Umeona? Na no, yani mid block pale Zak, I mean it Zak, sorry, Rashid. Ni mid block, it means pale kwenye pa anavyorudi nani Kikoti.
Kikoti.
That was a deep block, a low block hiyo aliyojaribu kutaka kuweka. Low block ni ya chini zaidi. Mid block kwamba anapofika kwenye eneo la kati kuna watu wanakuwepo. Yaani wale midfielders wawili waliosema Kikoti anarudi nyuma at least basi. Kwa sababu simuoni striker, nimeona Jodi tu pale anapambana.
Jodi na Chirwa.
Jodi na Chirwa alikuwepo, Jodi na Chirwa huyu hapo
Chirwa huyu hapo ujue, huyo.
Jodi ndo amekwenda kufanya,
anamshangaa.
Ambao sasa Chiro amesimama. You understand?
Jodi ndo amekwenda kuharas.
Chirwa kamwala ile ndefu kabisa.
Amechelewa.
Chirwa alikuwepo na Bryson, wakamfukuza akaondoka.
Kamharas alikuwa na Bryson.
Wakamwacha. Ndio ninachosema.
Jodi akaanticipate kwamba huyu ana turn.
Wakati Jodi anamkimbilia
Ehe.
Kashafanya maamuzi.
tayari Kikoti ashafanya maamuzi.
Yani kwa siku maana yake kina Chiro alitakiwa asimwache. Yani pale wakati wapo naye ndio mid block
Tight mark.
Sawa.
unaendelea naye mpaka
Sawa.
Ndo wamefanya makosa, ndo point kwamba wamefanya makosa.
avuke kwenye eneo lako la katikati. Ya kwamba mid block hawajaemploy vizuri ya.
Jesse, Rashid na James, najua kwamba yani kadri ambavyo tunaongea ndo tunazidi kupata mengi ya kuongea. Kadri tunapotazama tutapata mengine ya kuweza kuyadodosa na kumjuza mtazamaji, lakini hii ni dakika 90 ya Azam Sports 2. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangalia michezo mingine ya VPL ambayo imechezwa mwishoni mwa juma hili. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, usiondoke. Nusu saa ya mwisho katika nusu saa tatu ndani ya dakika 90 ndani ya Azam Sports 2. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa hapa na Jesse Mukami, nikiwa na James Samuel pia na Rashid Saif katika kuangalia yale ambayo tumekusanyia kwa siku hii ya leo katika dakika 90. Na tulikuwa tunaangalia mchezo huo wa Azam FC na Namungo, lakini sasa hebu tuhamie katika uwanja wa Mkwakwani ambapo kulichezeka mchezo kati ya Coastal Union, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima Mangush wakiwa wanawaalika Young Africans Yanga katika mchezo huo, na matokeo ambayo yalipatikana hapo ni sare ya bila kufungana, kwa maana ya bila bila katika mchezo huo, na ikawa ni sare ya 4 mtawalia kwa Young Africans. Nianze na Rashid, mchezo kwa ujumla ulikuwaje kwa namna ambavyo watu walitarajia, hata wewe pia utarajia ungekuwa mchezo wa namna gani, lakini pia umekuwa ni mchezo wa namna gani kwa dakika zote 90?
Kwanza huwezi kuondoa kwamba ulikuwa mchezo mgumu sana. Coast walifahamu kwamba wanaiface miongoni mwa timu ngumu sana, na Coast waliuchukulia mchezo kiukubwa na kiugumu wake, na sifa ya Coast wanapenda sana michezo mikubwa.
Na ndio maana wakapumzisha watu kwenye mechi ya Ruvu Shooting.
Yaani
Ni kwa Coast.
Coast wanapenda sana kucheza michezo mikubwa. Kwa hiyo walienda kuchukulia katika njia hiyo. Plani ya Coast ilikuwa nzuri kujaribu kwa shambulia Yanga, wajaribu kucheza zaidi chini hasa kipindi cha kwanza, then kuwashambulia Yanga kwa mashambulio ya kushtukiza, kwa maana counter attacks wakiwa na Ayub Lyanga, Isa Bushehe, Muda akiwepo pia.
Dr.
Yes, Sentawa pia alikuwepo.
Semtawa,
Baadaye
Sema fundi, angalia pasi.
Ayub Semtawa, Dr. Fundi.
Yanga wao walikuja kwenye plani yao ya kawaida kwa maana wakiwa na 4-3-3 Yanga, ambayo baadaye Balama alikuwa anasogea zaidi juu kwenda kusupport Tariq Seif, lakini bahati mbaya sana hata ukimsikiliza baada ya mchezo kile ambacho alikuwa akihitaji mwalimu na aina ya pitch ilikuwa haiwezi kumfavor moja kwa moja kucheza aina yake ya mpira, na eventually timu ikaenda ikastruggle kwa aina ya falsafa ambayo mwalimu alihitaji timu icheze. Kwa hiyo so far ulikuwa ni mchezo mgumu sana na unaweza kusema it was a fair result. Kipindi cha kwanza Yanga walijaribu kutengeneza nafasi even Coast. Kipindi cha pili waligawana vipindi. Kuna dakika zile 30 za mwanzo Yanga walionekana wanasogea zaidi. Baadaye akaja kusogea zaidi Coast dakika hizi za mwisho, kwa maana dakika 20 za mwisho Coast akatengeneza nafasi na kuna save kadhaa ambazo alizifanya Metacha Mnata na nyingine ambazo zilifanyika na kwa mabeki kuzuia. Kama wangekuwa na umakini Coast wangeandika goli katika zile dakika 20 za mwisho, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi ambazo kusema walikosa umakini katika eneo la umaliziaji. Lakini so far ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo mgumu sana.
Jesse, Coast walikosa kipi ambacho pengine ukiacha swala la umakini katika safu ya umalizaji kwa Coastal Union, Yanga ni kitu gani ambacho walikikosa na walitakiwa kuwa nacho ili kuvunja huu mlolongo wa matokeo ya sare katika michezo mitatu ambayo ilitangulia?
Kitu gani Yanga walitakiwa wawe nacho? The thing ambayo napenda ku link sana mimi huwa nasisitizaga sana depth, kina. Namungo. Mfano wa Namungo. Mtu anapokea mpira, watu wanafunguka. Run into space. Sawa eh? That me for me naona that's the issue ambayo imekuwa ni endelevu for Yanga. Na ukiacha tu hiyo pia kulikuwa kuna maamuzi ambayo wanasema ni bad decisions eh? Kwenye maeneo kwenye the final third mara kadhaa. Mechi kadhaa zilizopita Ditram amekuwa akifanya very good decisions akihusika upande wa kulia. I didn't see that kiwango cha kutosha Kwenye mechi na Coastal. Na kuna mara kadhaa sasa uko unaona kina Niyonzima ambao watu walikuwa wanafikiria labda ndo akirudi Niyonzima timu itakaa vizuri. Mpira uko katikati, space Ditram anaenda kufungua, angeweza kuwa peke yake upande wa kulia. Mpira nao badala ya kutoa pasi huku akarudisha upande ambapo watu wamejazana wa Coastal. And it was vitu vidogo vidogo vya namna hivyo. Haya, then unakuja unaangalia later on unashangaa hata ile simple passes, pasi za kawaida tu, execution yake ilikuwa ni mbovu. Mtu anameingizana nani ni Pascal alikuwa anatangaza akasema pasi za lawama zile. Yani mtu beki akimpa shishimbi shishimbi pasi, it's not a clean pass, yani mpira unadunda. Sasa accumulate hivyo vitu vijumlishe, yani moja baada ya jingine, pasi sio nzuri, fika kule maamuzi sio mazuri. Aya, toka hapo movements sio nzuri, inakuja kwamba timu inakuwa kwenye hali hiyo, inapata matokeo ya namna hiyo. Na for me there's a issue Luka anabidi, mwalimu Luka Mel anabidi aset. Kama mara kwanza alikuwa anasema bana Ditram ukiingia attack upande wa kulia kwe kuna runs, kuna kitu anaita nini? Dynamic space occupation kama unaisikia. Yaani kuna ile kwamba mnasogea juu, umeshaonaga watu wanajaza kwenye boksi, wamesimama, wako kwenye boksi wamesimama. Hiyo ni static occupation, ni mmesimama tu mmeoccupy nafasi. Alafu kuna dynamic space occupation, ndio ile ya Namungo kwamba sisi tunataka tufikie mita 10 mbele, tunataka tujaze ile eneo, lakini tunaanzia wapi? Hatuanzii pale, kwa sababu tukikaa pale beki wanakuwepo. Kwa what do we do? Tunawavuta kuanzia nje, then bwana mtu anayetoa pasi, ukitoa pasi sisi ndo twende tuataki hilo eneo. By that time unaanza kukimbia, beki anakuwa, kwa sababu beki sana react kwa jinsi mshambuliaji utakachokuwa unakifanya. Atachelewa, atakuwa nyuma yako, mnaweza mkawa mnapata uwazi spaces kiurahisi zaidi kuliko wanavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo it's a mixture ya vitu kadhaa ambavyo vime compound mpaka wanapata matokeo mabaya mfululizo hata dhidi ya Coast.
Okay, hebu tujaribu kuwa na mjadala kidogo kulingana na takwimu hizi ambazo zilipatikana katika mchezo huu wa Coastal Union na Young Africans katika mchezo ambao umepigwa pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Takwimu zinaweza zikatupa cha kujadili kitakwimu. James Samuel, Coastal kupiga mashuti 5 on target dhidi ya mawili ya Young Africans. Kwa hiyo ina maana kwa jumla ya mashuti ambayo yamepigwa 8 wamepiga Coastal na nusu mashuti 8 wamepiga Coastal Union jumla, nusu yake ndio ambao wamepiga
4. So, yeah. Ndo Yanga.
Yeah.
Yanga katika ule mchezo.
There's an issue.
Unaweza ukasema kwamba mtu ambaye alikuwa determined hasa kupata alama tatu alikuwa ni Coastal kwa kitakwimu.
Yeah. Costa alikuwa ana push kutafuta hicho hususan kwenye kipindi cha pili. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa imegawika kwa vipindi. Yanga mtaji wao mkubwa ulikuwa ni kona, hata hizo shots on target na off nyingi walipiga kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza walikuja kama mtu ambaye amejeruhiwa zaidi, walikuwa na kasi kwa dakika 10 za mwanzo, na Coastal walikuwa na tahadhari kubwa, wakacheza sana chini kuwakaribisha zaidi Yanga, lakini hakukuwa na mpango wa kuwa unlock kwa namna ambavyo walikuwa wanakuja. Na unajua kitu kizuri ni kwamba kwenye mindset zao Mgunda pamoja na wachezaji wake waliandaa mpango, wakajua Yanga watakuja hivi, alafu walivyoenda kwenye pitch wakaukuta huo huo, hawakukutana na surprise. Ni tofauti na mfano wa mechi iliyotoka kuijadili kwamba sisi tutaenda kule, hao tutawakuta hivi, lakini umeingia kwenye pitch umekutana na surprise. Kwa hiyo umeweka watu wengi kwenye defensive, watu wengine kumbe hapo sio sehemu ambayo wao wataitumia kushughulika na wewe. Kwa hiyo hapa ilichokuwa kimetokea kwamba tutajua Yanga wanacheza na watu wings huku, wana mtu mmoja katikati, watataka kupiga cross, si tuna Ame na tuna Mwamnyeto, wakazaa hizo kona 10.
Mnyeto.
Tariq Seif ukimwangalia kimo chake na Ame Ali Ame ni vitu viwili haviendani. Yani walikuwa wanaweza kummaster, walikuwa wanaweza kuachiana nafasi na waenda. Na hizo on target ambazo zimepigwa, Sud amecheza, ni Morrison amecave moja, ilikuwa ya hatari kama dakika 32 hivi, Sud akaweza kucheza na shoot ambalo alipiga Tariq dakika kama ya 25 hivi ya mchezo.
Moja, yeah.
Wakitokea upande huo huo wa Morrison akapiga shoot likatoka, akacheza kipa. Lakini kinyume na hapo hawakuwa na threat yoyote kwenye ule mstari wa mbele, na kipindi cha pili ndio kabisa walirelax, na hiyo ilimfanya Mtenje aanze kusogea, akafanya attempt ambayo Metacha amefanya save dakika 85.
Yote, yeah.
Kama umeiona ile save ambayo aliruka akaugusa mpira uende.
Akaupangusa.
Mtenje wakati huo kipindi kimeanza alikuwa anacheza pamoja na yule Bwana mdogo anayefanana na Ibrahim Ajib. Kuna dogo mmoja anacheza chini na Mtenje, wote walikuwa wanacheza, Salum Ali.
Salum.
Yes, wanacheza wote kwenye eneo moja kwa ajili ya kuangalia mikimbio ya Balama Mapinduzi na Niyonzima, ambao kwa bahati mbaya sasa pitch ilikuwa iwafavor kwa staili yao ya kucheza.
Sio rafiki.
Kwa hiyo mwalimu nilikuja kumsikiliza mwishoni nika connect dot. Anasema wengi wanaopata matokeo hapa wanacheza na 4-4-2, kitu ambacho mi kwangu ni style ambayo nishaachaga zaidi.
Alifanya research kumbe.
Basic football ndio inaweza ikakufanya uondoke na mpira matokeo kwenye mechi za namna ile.
Inaonekana
Umeelewa? Lazima kuwe na watu ambao wana harass. Weza Ditram na Talik wacheze center. Tumia wing, akaja akafanya substitution ya kumuingiza Mrisho Ngassa kwenye eneo la ndani.
Ya katikati ya
Yaani anaanza kuadapt position kwenye mechi ambayo inaonekana ngumu, kwenye pitch ambayo imfavor, na anko alirelax tu. Yaani akigusa moja hata dakika 5 zinapita tu utakuja kumuona tena. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu. Ulikuwa uwaoni Yanga kadri dakika zinavyozidi kwenda kwamba wanaelekea kupata matokeo, na ndio maana Luka akaona Elia lawama kuliko fedhea, akafanya substitution ya kumtoa striker akamuingiza beki, na wakati huo huo ikatokea mrushiano wa maneno kati yake na nahodha.
kama matokeo ya Sonso.
Mimi nilichomuelewa Shishimbi ni kwamba alimtoa Tariki akamuingiza huyu kwa sababu Shishimbi alikuwa tayari ana yellow, na kwa namna alivyokuwa aggressive alikuwa ana uwezo wa kupata second yellow. Na wakati huo Coast waliongeza idadi ya watu kwenye eneo la Shishimbi, hakuwa na msaada. Lamine Moro wazea, lakini sio kwa ajili ya mchezo. Ulikuwepo tu na umbo kubwa. Said Juma Makapu amefanya kazi kubwa sana ya kumshield Lamine kwenye michezo. Na hata ile mikimbio yote ya hatari ya kina Ayubu aliblock Said. Ila Said ana wanasema kismati cha nini?
Cha kuzungumzwa.
Cha bundi. Watu wataongea usiku ama popo. Hawawezi kuongea mchana. Umeelewa? Said haimbwi. Yaani ni watu wachache tu. Na
Yeah, very true.
Invisible.
Said huyu ni yule ambaye amerudishwa kwenye ile position mara ya mwisho Yanga ndio ilipata clean sheet ukiachia mchezo wa Prison. Alienda mfululizo, Yanga inacheza vizuri kwenye hiyo nafasi yake, mwalimu akaja akamchezesha kiungo namba 6 wakatoa sare. Baada ya pale akarudishwa kwenye bench. Mwalimu akaamua kumrudisha kwenye hiyo mechi. Na alifanya kazi nzuri sana. Kuna situations za 1 against 1, kamfanya striker hatari wa Coastal Union kwa michezo mitatu iliyopita, Mudathir Said, aondoke bila shot on target, na mwalimu aamue kumuita mwisho na kubadilisha mfumo wa kucheza na standing striker, akaamua kucheza na force number 9 ya kwamba Ayubu utaingia hapa utakuwa unacheza.
Mudathir Saidi. Sawa.
Na hiyo kidogo ndo ikaanza kumtikisa Makapu kwa sababu Ayubu asimami, anakimbia. Sasa Makapu akimfuata Lamine anabaki mwenyewe. Ndio haya mafuriko yaliyokuwa yanatokea hapa. Kama umeona shot ambayo ameipiga Ayubu hapa, akacheza Metacha, ilikuwa ni situation ya utulivu tu.
Ndio.
Hata alivyopiga ule mpira ukakatikia kule mbali, unajiuliza ilikuwaje. Ayubu na yeye alikutana na mpira mrefu baada ya kuwa umeanguka kwa mabeki wote. Kumalizia tu ikawa ni ngumu kwake. Kwa hiyo unaona kwamba plani ya Mgunda ilikuwa nzuri, lakini washambuliaji wake kwenye kuzitumia zile nafasi au kuwa wakati mzuri kwa kipindi cha pili. Ila Yanga mwanzo alianza vizuri, lakini kipindi cha pili hawakuweza kubadilika na mahitaji ya mchezo.
Ikamgharimu. Sawa. Wakati pacha mmoja wa Kariakoo akiwa Tanga, Simba Sports Club wenyewe walikuwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam wakimenyana na Biashara United, wanajeshi wa mpakani wakijiita hivyo, na hatimaye wakapata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Biashara. Na kwa kuanza kuangalia bao la kwanza la Simba, utengenezaji wake, umaliziaji wake, wapi palikuwa na ubora kwa Simba na sehemu gani ambayo palikuwa na udhaifu kwa Biashara United kiasi cha kuruhusu bao lile la kwanza la kuongoza kutoka kwa Luis Miquissone?
Kwanza utasifu build up ya Simba. Bahati nzuri sana mikimbio ya watu watatu ambao wanacheza nyuma ya mastrikers wa Simba wapo bora sana, kwa maana Luis Miquissone pamoja naye nani huyu Francis Kahata na Clatous Chota Chama. Lakini ukiitazama Biashara namna ambavyo walikuwa wanacheza na viungo watano akimwacha striker mmoja peke yake. Walikuwa wanaubana uwanja, wanafanya narrowing, kwa maana walikuwa wanaacha zaidi maeneo ya wings yakiwa wazi. Hata kwenye scenario ya hili goli ukilitazama, fullback alikuwa ndani zaidi, yani fullback alikuwa ameingia ndani, alafu wing alikuwa ameoccupy eneo lake. Wakati wing anasogea kwenda kumaki eneo, anaenda kumaki mtu, fullback akiwa ndani, kuna space ikawa imebaki. Unamuona wing ametokea hapo, Miquissone anakimbia katika eneo ambalo alikuwa huru kabisa.
Kwa hiyo Simba walikuwa bora zaidi. Mentality ya Biashara ilikuwa ni kuja ku defend zaidi, kuja kuwazuia Simba washambulie kwenye mashambulizi ya kushtukiza, ingawaje baadaye uliona wanaanza kufunguka na wao kujaribu kusogea na kuwashambulia Simba, lakini Simba walikuwa bora zaidi kuliko plani ya Biashara kutaka kuwazuia Simba, hasa watu watatu ambao wanacheza nyuma ya strikers. Kwangu ni wachezaji ambao wapo superb, yani wachezaji ambao kuwazuia the way ambavyo wanacheza ni ngumu sana kucheza dhidi yao. Inahitaji umakini wa hali ya juu. Again hapo anafanya narrowing, space inapatikana. Miquissone yule yule tena ana kasi ya hali ya juu sana.
Lakini
Kwa hiyo unaweza kusema ilikuwa ni superb sana kutoka kuwaona hawa watu watatu wa Simba namna ambavyo wanacheza.
yani for me issue ambayo nilikuwa naongelea with Yanga, mtu haanzii sehemu ya juu. Umeona Miquissone mara ya pili anafanya run into space, kwamba yuko nyuma huku, mpira uko very sehemu tofauti ya diagonal pass, anakimbia kwenda kwenye kuattack eneo ambalo linakuwa linaachwa. Uje ukiwa umesimama kama uko juu kabisa moja kwa moja, it means wewe labda uko na mpango wa kufanya nini, wanaita nini ile, kumfanya mchezaji wako abaki na wewe eneo lako, yani kama vile unataka kumzuia asitoke. Kwa hiyo that's what you do. Lakini kama unataka ufike kwenye eneo ambalo hamna mtu, utakapoanzia labda mimi nataka nifike niwe pembeni, lakini sianzie hapo. Kwa hiyo na goli la kwanza, that was a very good thing alofanya. Movement katokea chini kabisa, beki amfikiri mtu anafanya movement. The second time anafanya hivyo, anatoa very good assist. Na in fact kwenye mchezo mzima ilishatokea mara kadhaa hizi switches. Kwa hiyo nani mwalimu wa Biashara United Baraza ambaye it didn't make sense kwa nini hakufanya adjustment wakati ulikuwa unamwona Miquissone alikuwa anafanya hiyo mikimbio almost mchezo mzima tokea first half, yani mtu ana run into space, mmekuwa so narrow.
Francis Baraza.
Kwa hiyo ilitakiwa bwana, kama tunakaba na these guys wana attack pembeni, put kama unaweza ukaweka 352 maybe watu watano pembeni, kwa sababu unaona watu wanajaribu kucapitalize on the wings kiwango hicho. Kwa hiyo kuto kuadjust kwa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, unamlaumu Francis Baraza ambaye amesifika sana kuifanya Biashara United iwe ni timu ambayo ni ngumu kufungika. Kwa hiyo it was a surprise kwa nini hakuadjust, lakini hapo sasa unaona the difference kati ya mtu anayeweza kutengeneza chances, anagundua kabisa bwana, kuna muda unaweka watu wa kuzuia strikers watoke, unaona yuko kuna mtu uko on the far side, upande ambao yupo nyuma ya mgongo wa beki. Kwa hiyo pasi ikitolewa mtu anaweza ka run into that space tena, ukashangaa mtu ana manage kufunga. Kwa hiyo for me, yani the plan was very good, na timu nyingine sasa vitu vingine vya kujifunza, usiseme tu hatuna wachezaji wa kujaribu kuimplement hiyo, lakini the runs, hii mikimbio, unaona no one, yeah, bao la tatu very good passing hiyo, yani 1-2 hizo zilikuwa zina akili sana, and you'd wonder pale kuna muda the midfield where is it, mpaka mtu ana manage kupita katikati vile Kahata na manage kupita, lakini hata vile movement, toa pasi, endelea kukimbia, na execution ya pasi ya Chama hile sasa ndo tunaweza kusema bana, kwenye timu yetu sisi hatuna mchezaji mwenye uwezo wa kutoa pasi ya namna ile, lakini sio kwenye at least hizi movement unaweza ukawafundisha watu bana, tunazifanya, vuta beki akistulia, mtu anaendelea kukimbia pale, umeona. Kwa hiyo hivyo vitu unaweza ukaelekeza wachezaji wako na timu nyingine zinaweza zika profit from learning to kujifunza. Angalia bwana, unaona, run into space, usisimame. Mnaweza tukawa tunaweza tutengeneza chance na mtu wa pasi anaambiwa tu bana, muangalie mtu anafungua, toa pasi. Maneno ambayo akina Van Persie nakumbuka alikuwa anaongea kwamba baada ya mechi ya Man City, ni Man City nadhani na Man United ambao walicheza nini, waliofungwa 2-0 kwenye Carabao Cup ile ya first leg ile,
Yeah, Man City na 3-0.
ni 3-0 ile, 3-1, wakawa wanafanya runs, alafu wachezaji hawatoi pasi, wa Man United hawatoi pasi.
3-1.
Van Persie akasema ni maneno ambayo Ferguson aliwafuataga wakina Scholes, Carrick, akawaambia huyu jamaa atakuwa anafanya mikimbio into space. Sasa nyie mnatakiwa mfikishie pasi, mkifeli kumfikishia mipira hamtacheza, kwa sababu huyu jamaa anatafanya nini? Atatusaidia tupate matokeo. Meaning kabisa kwa mtu akipata mpira, one of the first things anaangalia striker anafungua. You understand? Na Giggs akaja akaongeza. Sasa nikiangalia timu alikuwa anaongelea Man United kipindi kwamba walitoka tena sio ni draw mechi gani, akaanaelezea bwana wachezaji unaangalia hakuna movement. Yeye akasema wakati nimetoka kuwa winger nimekuwa kiungo. Nilikuwa tukipata mpira Nikiona hamna mkimbio nawaambia nyie majamaa, mkisimama mnategemea tutatengenezaje nafasi? Unajua, fungua, kimbia, run nyuma ya defense, na tukitoa pasi mara moja mara mbili, viungo anaweza akapata space ya kuweza kama namba 10 ya kuweza kucheza, kwa sababu viungo watakuwa mabeki watakuwa wanarudi nyuma.
James, hicho ambacho unataka kukizungumza kwenye hilo, hebu kiweke kwenye mfuko wa suruali. Tuangalie tukio moja kati ya matukio ambayo yalipata kuzungumzwa, ukiacha matokeo mazuri ambayo Simba wameyapata, ukiacha performance nzuri ambayo Simba wamekuwa nayo, lakini moja kati ya vitu ambavyo huenda viliwachukiza watu ambao wanapenda soka ilikuwa ni tukio la Jonas Gerard Mkude la kumpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United. Lakini tunazungumza hilo ikiwa wakati huo huo tumetoka kusikia hapa kitu ambacho alikizungumza Ally Kamwe cha kuhusiana na taarifa ya TFF kumpeleka Bernard Morrison katika kamati ya nidhamu kutokana na kile ambacho alikifanya katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tukio kama hili ambalo linafanywa na mchezaji mkongwe mzoefu katika soka, lakini ndani ya timu ya Simba pia.
Ni matukio ambayo hayapaswi hayafurahishi kwanza kwenye mchezo, na ni matukio ambayo yanapaswa kukemewa. Kwa wachezaji wenyewe wanapaswa kucheza kwa kuangalia usalama wa wenzao, lakini vile vile pia ni vitu ambavyo yani sijui unazungumzaje kwamba kwa tukio la Mkude, Mkude alikuwa na mpira yeye. Ana mpira yeye na ameshatoa mpira. Unaweza unajiuliza alikuwa ana guard nini au alikuwa anatafuta nini.
Alisha release.
Inawezekana ile hapa tukio lenyewe. Inawezekana ilikuwa ni jambo ambalo yeye mwenyewe anaweza akalitolea maelezo zaidi, lakini likitoka kwenye uso wa sisi ambao tuko huku tunatazama na tunapaswa kuangalia, si vitu vya kufurahisha. Tunatakiwa tuondoke kwenye mpira wa namna hii. Kuna vitu tunakuwa navyo labda jazba, lakini unaweza ukawa unaweza kuzizuia na kuepusha kuhatarisha usalama wa mwenzako, kwa sababu angalia hapa alishatoa mpira, inamaanisha yule anakuja akanyanyua. Ona una guard nini? Ingekuwa unaruka labda tunaweza tukasema ulikuwa unaruka ukaweka unatafuta balance, lakini dhamira ya umelilizi mpira alafu umenyanyua mkono wako umepeleka, ulikuwa una dhamira ambayo si njema kwa mwenzio.
Balance.
Na kama una guard mara nyingi hutumiki wiko.
Na hivi mkono unaweka hivi ambao kama atakuwa mbali basi mkono wako unaweza ukafika hapa.
Unaonaga wanajaribu kama mkono kabisa ya.
Sasa kiganja kikupiga ni sehemu ambayo haina
Haumii kama yeye.
Laini.
Ina nyama nyama.
kitu chochote, ila hiki kina ncha.
Haina ncha.
Ncha ukishainyanyua hii kama refa angemuona pale ilikuwa ni adhabu straight.
Straight red card.
Anampa straight red card kwa ile amepiga elbow.
Elbow.
Elbow si kitu kizuri sana. Yaani golikipa wanasemaga kipa wa zamani alikuwa anaruka na silaha. Silaha zake ilikuwa ni hili na hiki hapa.
Na elbow.
Umeona hivi? Ni vitu ambavyo ukikutana navyo hata wewe striker huko huwezi kuja tena. Kwamba vikikugonga shughuli unayokutana nayo ni maeneo ya mwili ambayo ni magumu.
Hatari.
Umeelewa? Sasa wewe ukitoa kitu hapo inamaanisha Mkenge anasemaga mbona umetoa kisu, ndio kilichotokea. Yaani ilikuwa ni tukio tu la kubadilishana maneno, lakini mwana ameamua kutoa kisu. Lakini si kitu kizuri kwa hususan kimeenda kuchafua.
Mwangalie Kagere alichokwenda kufanya kwa Abdul Majid Mangalo
Hapa alikuwa anataka mi kwangu ilikuwa na Mangalo alimuwin tu, alikuwa anataka kumnani kwa mwamuzi, lakini alichokuwa anakitaka Kagere hapa
ni mpira
Mpira uende.
mpira twende, kwa sababu Biashara wao kasi ya Simba wanaipozaje, na Mangalo alichokuwa anafanya hapo wenzake warudi kwenye position, Simba wasifaidike na hilo kuanzisha ile fast, waende wakawanania.
dakika 30 hiyo kumbuka.
Hapo Simba alikuwa hajapata bao na walikuwa wanajaribu ile kasi.
Ndio.
Sasa hiyo kasi ukiangalia Biashara hizo time out ni nzuri kwa kuwasaidia, mwalimu atasema na wao wataamua kufanya. Ndio maana Mangalo akaenda akachukua ule mpira akauweka, kwamba inawezekana tukawa tunaambiana wakaanzisha fast.
Na waligain energy pia.
Kwa hiyo Medi akavizia akaupiga ule mpira udondoke, lakini kwa Mkude kule ile ni issue nyingine.
Dhamira haikuwa nzuri tokea mwanzo.
Yani dhamira pale haikuwa nzuri. Afu kitu kingine, yani Mkude amefanya mambo makubwa sana kwenye hii mechi. Yani kacheza vizuri,
Vizuri sana sana
Sana
umenielewa?
ya.
mno.
Kiungo wa ulinzi anahama kwenye zoni ya ulinzi, akiingia kule ameenda kusababisha goli mbili, ka create chance ya goli ambalo lilifungwa na Kagere, alafu ameassist goli la kwanza la Luis Miquissone nje ya 18.
Create bao. Na akaanzisha play ambayo ilikwenda kwa
Ndio hichi ambacho mlikuwa mnazungumza hapa. Pamoja na yote mliozungumza, lakini Simba wanafaidika na wachezaji wengi wao wengi kuwa wanyumbulifu. Ile pasi ya Mkude ilipomfikia ameenda kupiga Mohamed Hussein nje ya 18 ya mpinzani. Yaani nyinyi si mpo wengi, mmeshindana ndani ya box mpo wengi. Wanaokuja kuwataka hapa nje ni pamoja na wale watu ambao wako hivi. Sasa wako comfortable na mpira.
Whether ukianza kumtafuta Erasto ambaye anacheza pale nyuma, ukimtafuta Wawa yuko comfortable na mpira, ukimtafuta huyu huku, tofauti na Yanga, labda tuseme hivyo. Yanga anacheza Jafari, akienda kupanda anaweza kukupa kile. Ndio maana unaona hata Luke anaamua kwamba bora nimtumie Jafari, atanipa tu kwenye upande wa kukaba zaidi. Huwezi kumuona Jafari jana amejaribu kupanda cross alizokuwa anapiga, muda mwingine unamwambia turudi, tunza energy ili akija Abushe ufanyaje? Uchafue, kwa sababu ukienda utatumia nguvu kubwa, alafu output inakuwa ni ya kawaida.
Upambane naye.
Sasa umeona lile goli ambalo lilienda kutengenezwa, unamuona Mohamed yupo pale, yuko tayari kuassist. Hapa pana ugumu, tuwafungue hapa, short pass, lakini watu wana uwezo wa kunyumbulika within a space hapo hapo na wakatembea.
Sawa. Huo ulikuwa ni mchezo wa Simba na Biashara United na matokeo yake ambayo yamepatikana kwa Simba wakishinda kwa mabao 3-1, lakini pia matukio ambayo yalipatikana ndani ya dakika 90 za mchezo huo tukijaribu kuyaangalia kwa undani wake. Tuondoke hapo na tuhamie katika mchezo mwingine ambao ulipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo ambao ulimalizika kwa Mbao kupoteza mbele ya Mwadui. Ilikuwa ni vita ya majirani, mabao 2-1 wakipoteza Mbao na kupoteza alama 3 katika mchezo huo, na hii ilikuwa ni baada ya mfululizo wa matokeo mazuri kwa Mbao wakishinda michezo miwili mfululizo, mchezo nyuma yake wakishinda dhidi ya Singida United, lakini hapa angalia bao ambalo wamekwenda kuruhusu Mbao, safu ya ulinzi ikiwa ina dundo la wachezaji.
Safu ya ulinzi, golikipa
Goalkeeper.
Of course, walinzi walikuwa
wameweka hapo, wanakaba wale kwamba watapiga.
of course
Huyu kabutua moja kwa moja, umedunda, umepita.
kapiga mpira umekwenda umedunda, piga post umeingia.
Tumeingia sasa, unasema nini hapo? Hamna la kusema hapo.
Yaani hapo unaona kabisa nini makosa ambayo
Ya binafsi ya mtu amekwenda
lakini yule mlinda mlango nataka niamini ni yule ambaye aliingia kwenye mechi dhidi ya Singida wakatoa sare. Ni kijana mdogo mno. Kwa hiyo makosa kama yale ni mapati yake ya kujifunza.
ya kujifunza.
Angalia hili goli nalo
Bao lao ile ambalo wamepata
ni mabeki Mobi, huyu kipa wote, Waziri Junior amesimama mwenyewe, ameruka, kipa amekuja kuruka mgongoni.
Wote wanawalaumu.
Ili goli na lenyewe ilikuwa ni zuri. Mwadui wali deserve kushinda kwa namna licha kwamba mechi haikuonekana. Angalia turning within a box. Alafu angalia hiyo finishing.
Tupia kwenye rufu.
Balaa sana.
Fantastic.
Ni nani? Ni ukimwambia arudia atarudia au ni zile bahati mbaya? Nilimuuliza Glam Naftali kwenye mechi ya Coastal Union na Ruvu Shooting. Alipola mpira akatembea akaweka moja tu hivi, alafu akanyanyua macho akamwangalia Sud ameibia ndani, akapiga ile mdondo sinzia ikawa inaanguka ikaenda kukaa.
Kachucha pap.
Wakati namuuliza pia namuuliza ile ilikuwa dhamira au ambaye vile vitu unajifunza vile. Labda nikupe tena mpira. Mechi ya KMC na Ndanda hii. Ndanda wameamka wanafanya kazi, lakini mechi turning yake ilikuwa ni kwenye changing ya kikosi.
Watu wa Mtwara wameshamuelewa Mingange.
Walibadilisha watu Meja. Ndanda ilikuwa inakosa wachezaji watano wa kikosi cha kwanza kwenye hii mechi kutokana na majeruhi na adhabu ambazo walikuwa wanatumikia kuwa suspended kutokana na kadi za njano.
Yeah. KMC ziara yake ya kusini imekwenda kuwa patupu kwa maana ya kupoteza alama zote 6, wakipoteza kwa Namungo na kupoteza kwa Ndanda pia kwa idadi ile ile ya mabao.
Huyu anatembea. Imekuwa ngumu na ni nyakati ambazo wanapaswa kukaa pamoja na kuendelea kujiuliza. Performance imeonekana ikishuka kadri siku zinavyozidi kwenda. Mkombozi ambaye alikuwa anatarajiwa, mambo yanaonekana na yeye anamwendea vibaya.
Haruna Harerimana.
Kocha aliyepewa nafasi.
Tanzania Prisons ambao nao pia wamekwenda kupeleka kipigo ambacho hiki ni cha pili kwa Lipuli kwenda kushinda kwa mabao 2.
Hapa Paul Nonga alikuwa amerejea, yule ameshika kiuno pale, mambo magumu. Cross imepigwa, mabeki ni warefu kuliko mrukaji nani ambaye ameenda kuruka, amefunga. Kuna Lufunga, kuna Nonga, kuna Mwasa, wote hawa ni warefu kuliko Salum Kimenye. Angalia Mwashilindi anapiga, angalia alipoenda kuruka, kipa yuko na
Kona Ezekia Mwashilindi.
Na kulikuwa kuna takriban wachezaji watano walikuwa yani hawafanyi marking wa Lipuli.
mfungaji Walipuli na
Itakuwa ni zone marking sijui.
Yani
Sasa anafanya zone marking kwenye set pieces.
No, zone marking ndio wanafanya kwenye set pieces, lakini Kuna mixture, ila huwezi ukaona mwacha wote hamkabi.
Yaani maanisha wote waliokuwa mle hamna mtu, yani wao mlikuwa mnaangalia tu mnakabia macho.
Yaani walikuwa wametengeneza group lao.
Doesn't make sense.
Hamkuwa mna nani. Angalia goli ambalo limekuja kufungwa, lakini tazama tia goli la pili walivyokuja kufungwa pia.
Hapo. Yani hapo.
Ilikuwa ni goli zuri ambalo alifunga kijana Ismail Aziz.
Ismail Aziz Kada.
Aliuchukua mpira wa Jeremia Juma pale, walinzi wakiwa wanamtazama Jeremia kama yeye ndo ana hatari zaidi, yeye akama nao.
Angalia
Kwa hiyo alivyokuwa anaondoka wale akawaacha huko. Shoot ile Dewa kuweza kuona kabisa. Prison wamerejea baada ya kushinda mechi kwao, wamerejea Mbeya. Wanaenda kupata matokeo.
Sawa, ligi inapumzika na kupisha Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na kama jinsi ambavyo inavyoonekana michezo ya raundi ya tano, Mbeya City dhidi ya Namungo, mchezo ambao utachezwa Februari 25, lakini Panama wao watakuwa wakikabili Sahare All Stars kutoka Tanga, bila kusahau of course, bila kusahau Stand United dhidi ya Simba nayo pia ni kesho.
kesho.
Ndanda dhidi ya Kitayosa, mchezo ambao unachezwa kesho pia. Mchezo wa kesho kutwa ni Ihefu dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unachezwa kule Ihefu, lakini JKT Tanzania wenyewe watakuwa Dodoma Jamhuri kucheza dhidi ya Alliance Football Club. Yanga Sports Club uwanja wa Taifa dhidi ya Gwambina kutoka Mwanza, lakini Kagera Sugar nao pia watakuwa uwanjani.
Wote mnaangalia muda.
Muda naona kama vile dakika 90 zimekata mapema. Yaani kama sio dakika 90 hivi. Sawa, shukrani kwa wote ambao wameandaa dakika 90 kwa siku hii ya leo ikiongozwa na mwandaaji Zakaria Thabit Chumwi, lakini pia kwa wale wote ambao wameshiriki kukamilisha dakika 90 kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Jesse Mukami, James Samuel pamoja na Rashid Saif, lakini pia tulikuwapo hapa na mjumbe wa kamati ya mashindano Ali Kamwe. Shukrani kwa kuwa nasi na wakati mwema.